Kwanza raya mob za mlima, you guy.
Kimefundraise.
Lazima zirushe. Ah, wacha nitumie Wajigi 100. Ile siku ataanza campaign damkubucha. Alafu unajua anasave hiyo message. Wajigi, unakumbuka ile siku ulikuwa umeshikwa? Nani alisimama na wewe?
Chikijo message iliendea Oduk. Yeah, ila inaitwa Oduk jo. Ilifikiria. Alafu of course tukistick na the bullshit that's happening. Kulikuwa na hii fake news, I think. Iko Nini.
Iko Nini.
Iko nene.
Episode 347, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Alafu of course lazima ujue sisi ni marafiki wazuri, so kama watu watatu wa Arsenali lazima tuanze na risala za rambirambi kwa rafiki yetu hapa anaitwa Ian. Ian alikuwa amesema jo hakuna vile Man City inaweza tutandika jo. Nakuwa nashindwa kwa nini tunabonga jo story. Of course unaweza baki umepata all Premier League games kwa GoTV Super Plus, ubaki umejinice. Leo ina go for 3700 shillings only. Na kama kuna siku jo naogopa kuwasha hii GoTV, unajua ni when? Saturday night jo. Aston Villa versus Arsenal. Siwezi kudanganya. Sipendi good evening. Good evening anaweza muita kwa good evening kwetu tatatu. Unajua hivyo?
Anakoga ametuzoea you guy.
Yeah. Au siku zetu hakuwa hivi.
Ametuzoea, lakini ni sawa. Ametuzoea Arsenal sana siku hizi. Anatafuta points kwetu you guy.
Watu wanasema ati ni vile yako najua kilami. So hapo Aston Villa naongeaje?
Yeah, we had to do better.
Alienda akalan Kilami.
Yeah.
Aliendaga English lessons.
Yeah.
Oh.
Alafu unajua hiyo time bado alikuwa na shida ya girlfriend. Ah.
Walikuwa wanachona kadem fulani.
Yeah. So alikuwa na shida on and off the pitch.
Oh, yeah.
Yeah. Language barrier, noko
Yeah.
Ay, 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 ay.
barrier.
Lakini ushaionaga information ile Premier League hawaprovidigi na ile hawafai kuprovide ni nini behind the scenes jo. Ira yetu jo tukue honest. Kuna time inatuchomea jo. Siko ubaya jo. Majuzi jo nimechill. Najua nangoja sasa game inakuja jo. Arsenal versus Wolves. Nikaona jo ati Mikel Arteta hires pickpockets. I'm like, what the fuck? I don't need this shit. Alafu Rez kashare, mlicheki ile footage wasa walishare ya ka iko hapa ameshikisha bulb na stima. Anaambia we have to be like electricity. I'm like, no. No.
Kuna behind the scenes zingine hatufai kuona jo.
Yeah.
Ay, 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 ay.
Yo choma, yo choma.
Yeah, uchoma. Kuna time mazee tunaenda kucheza Liverpool, ati ameleta maspika kwa uwanja zikiemulate feeling ya nini, feeling ya Anfield, ati vile kuna kuwaga na noise.
Yeah. Yeah, tulitandikwa. Yeah.
Ah.
Yeah, we'll take
Natry kuireplicate. The next game mazee tuliwashwa.
4-0. Ilikuwa 4-0 jo.
Shit. Yeah.
Tuliwashwa.
Ay, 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 ay.
Ilikuwa like mpaka Liverpool wakatuambia how you can send an invoice for the speakers.
Ay, ay. Ay, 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 ay.
Walitutandika jo. But vile tumesema jo, baki umeget GoTV ujinai, si ndio?
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
GoTV Super Plus, GoTV beshte yako wafuta eka nene.
Iko Nini.
Iko nene.
Alafu of course story ingine pia lazima tubonge juu yake ni wacha niambie jo raya, kuna vile ikisharudi hivi lazima tubet kidogo, si ndio? So vile sona cheki jo niko na nini ya line bet. Na saizi jo ka promo code jo ameamua jo kuni promote jo. Promo code ni MWAF, MWAF. Baki umeichukua minimum deposit 250 shillings. Baki umeinstall your app ya line bet. Alafu unaweza baki umejishindia hoodies kama hiyo hoodie raya imevaa. Alafu pia unaweza baki umejishindia t-shirt. Alafu hii raya tunafaa kuipatia ngepa jo. Unaweza baki umejishindia ngepa.
Aleta ngepa you guy.
Yeah, so all unafanya ni una install app ya Linebet, unaweza ipata kwa App Store na Google Play Store, inaitwa hivyo.
Yeah.
Alafu una minimum deposit ya 250 shillings. Promo code ni MWAF. Alafu kwa the first time ndio una register, isikuwe ni mara umeregister mara kadhaa. Alafu mnabaki. Alafu kama kawaida tunajua winnings zako zinakuja zikiwa ushuru free, si ndio?
Yeah.
Yeah, so make sure umeingia kwa linebet.com chap chap. Eko nene.
Iko Nini.
So wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zime happen. I think the first story ni the CBK governor Kamau Thugge amesema the printing of new currency notes will cost 14.2 billion shillings. So swali niko nayo ni kama kuprint pesa ina cost pesa na Kenya imesota, kwani tuna print pesa?
Mm. Hiyo ni kuprint losses, you guy.
Mm. Sawa, wana
Sindio?
Mm.
print ya nani you guy?
Mm.
Mimi sijaona pesa hapa nje jo.
Kwa nini?
Hata change makanga anatafuta nje. Unampatia panju unasikia una pesa ndogo, unasema pesa sina pesa ndogo aje.
Zai.
Yeah.
Hizo pesa ziko wapi?
Mm.
Ndio nashindwa jo.
Yeah.
Mm.
Sizioni mimi. Eh?
Mm.
Mm.
Alafu pia swali ni the last time ulideal na cash ni wewe.
Mm.
Eh.
Because kitu moja ile unaibambaga, ushacheki vile wasee hutembeaga hapo nje unasikia msee kwa I don't need anyone.
Mm. Mm.
Mm.
You need people.
Mm.
Because hii do unafikiri uko nayo hauna.
Mm.
Kama una do physically.
Mm.
Mm.
Sasa hivi nimekurushia M-Pesa.
Mm.
Mm.
Nikaingia pa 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 pa. You have received 3,000 shillings. How sure are you?
Mm.
You don't.
Uko na hii 3,000. Because unaweza enda kuitumia jo.
Mm.
But like shit.
Mm, kuna hitilafu kidogo.
Mm.
Yeah.
Utaenda kulipa alafu unapata nini hicho?
Mm.
Sorry, sijui what under maintenance.
Mm.
Yeah.
Well,
Mm.
M2 sweat.
Ah.
Tuna kwa matri. Matri unajua ufikiri, tunajua mchezo.
Mm.
Alafu yu gonga gonga hapa, juu gonga roof jo. Unajua saa kuna ile akitaka kukudondoa, anagonga mlango.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna venye uchapa roof mpaka dere anajua.
Yeah.
kuna noma huko nyuma.
Hizi ni zile raya. Ni Yahoo boys in the house.
Yeah.
Eh, kuna raya kaliharibikia ikiwa Karumaindo jo
Ole.
Eh.
kwa lodging.
Mm.
Bas, I think ni
Mm. Unaona hiyo story eh?
Yeah, oh.
Mm.
eh,
You guy imemaliza shughuli ya M-Pesa imehang.
Mm.
Oh, damn.
Nguo kwanza zilikuwa kwa karaya kambo hii mchezo tumewaza.
Nika kwa maji baridi.
Jerae nimewaambia niko na pesa, si ndio hii message.
Mm.
Kwa M-Pesa si naona hii kambo hapana. Lipa kwanza.
I think pia ira
okay, ile niliona ni raya fulani ilikuwa inaambiwa za ipige simu iitishe do juu haikuwa na ene kwa nini.
Eh. Eh.
So naambia apigie familia wamtumie do ndio alipe.
Mm.
Mm.
Oh, hiyo nakushia ilikuwa ile time yenye nini? Mcho ilikuwa imepotea like a whole day.
Mm.
Ilikuwa imepotea like a whole day.
Yeah. Because I think ira ende iko inatupatia story ya vile nini, ukiamka upate app ya bank haifanyi.
Mm.
Inakuwa ni tension.
You guy ni tension mbaya.
Mm.
Kwanza ikupate huko kwa mali unafaa kufanya kulipa kitu.
Mm. Bas, Unajua mimi niko kwa ile nini banki ya Brown you guy.
Mm.
Eh.
Ile inaonyesha mchanga tuko chini.
Situation kwa ground.
Yeah.
Team color ni soil.
Dust, eh?
Yeah.
Ni dust manze.
Yeah.
Na kila saa nikienda kwa mtandao nasikianga, mimi nilikuwa na pesa kwa account ikapotea. So nikienda nipate ka hapa kafanye hii guy.
Eh.
Navaa nguo haraka. Naambia zara ya zangu naweza kuwa naenda kwa bank, pigeni chai haraka. You guy unajua manze hiyo yetu jo.
Mm, mm.
Hata juzi kalikuwa kamenuka.
Mm.
Ai juzi tu.
Mm.
Juzi kulikuwa na ngori hapo.
Mm.
Mm.
Niko na raha zinasema, nimepoteza pesa straight nikaenda kwa app you guy.
Yeah, yeah.
Straight kwa app jo.
Una make sure ina work.
Na make sure inawaka.
Mm.
Mm.
Mm, yeah.
Hiyo ya app ujanja tu ni usiwahi fungua app kama uko kwa wifi za public.
Mm. Uh-huh.
Mm.
Yeah, yeah, yeah.
Hizo fanya tu na bundle zako,
Mm.
Mm.
bundle zikiisha hapo sasa utafute
Eh.
Yeah, yeah, yeah.
ujanja. But ukitumia public wifi kuna tu watu tume login kwa hizo public wifis.
Mm. Mm. Mhm.
Mm, mm.
Oh.
Wanachukua tu ma
Yeah, kuna kuwaga na hiyo, but sasa hiyo depend jo place huko jo.
Mm.
Nishajipata hii majuzi nilikuwa nimetravel jo. Liamua jo kutumia nini ya Amsterdam. Hiyo internet ni fast jo. Nilienda tu la iko nene. Wacha tu niingie hapa jo.
Mm.
Ilikuwa like 90 MB up, 90 MB down.
Oh, kuingia.
So sio ni ile unaogopa.
Yeah, kuingia.
Of course unasema kuna raha inaweza kuwa ikifish.
No.
For nini?
So the thing is unaweza tumia public wifi mahali yoyote, but bank apps
Mm. Mm. Bank apps ndio lenge.
Mm.
Okay.
hizo ndio wachane nazo at that time. We tu cause hiyo the moment imefungua hivi kuna mzee ana nini screen yako tu vizuri,
Mm.
Mm.
Yeah.
Oh.
passwords na vitu kama hizo.
Yeah, anacheki.
Oh.
But hii vitu zingine of course kutumia public wifi hiyo ni kawaida.
Mm.
Mm.
Ni ile tu time sasa unataka kulipa kitu na unataka kutumia bank app,
Mm. Una log off.
Mm.
log off, enda to your bundles,
Mm. Mm.
Mm, mm.
malizana na bundles alafu urudi.
Yeah.
Mm.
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 But
But pia history ya government naona
Might be the last transaction you do.
Mm.
mi naweza nikawa defend kiasi
yeah.
Mm.
Mm.
kwa history ya kuprinting notes, yeah.
Printing new notes. Mm.
Mm.
Because somehow nafikiri economy itakuwa better kiasi kama do physical ingekuwa around.
Mm.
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 But ni vile sasa, okay, tuseme na mse 10 bob.
Kwa nini? Mm.
Mi naku o 10 bob, una o huyu mse 10 bob, huyu mse anani o 10 bob.
Yeah. Yes.
Hatuwezi lipa na hiyo do
Yeah.
digitally.
Mm.
But nikiona 10 naweza kupatia Upatie Rapture, Rapture nipatie.
Mm. Mm. Nafura.
Mm.
Imesolve your problem in one go.
Eh.
Yeah.
But saa digital, hebu try kuona kai inaweza wezekana.
Haiwezi.
Haiwezekani, si ndio?
Mm.
So kuna vile yani ikicirculate inaweza saidia wasee wengi kushinda vile ikiwa digital.
Mm.
Yeah.
Mm.
To some extent ni vile sasa hawa wasee wamekuja wakaintroduce corruption, so ina make unaanza kuweigh
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
between corruption na kusolve problem.
Mm. Juu ina take hiyo pesa umesema ni 14 billion.
Yeah, 14.2 billion kuprint new notes.
Sasa wanatengeneza do ngapi kwani?
Alafu hizi new notes, sasa sijui, of course itakuwa more than 14.2 billion.
Mm. Because wanatengeneza do ngapi?
Si karatasi.
Because kama wanatumia 14 billion, lazima iwe ni do mingi mba.
Kwani wana UK, kwani wana print
Haiwezi kuwa 14 billion.
Eh.
wajilipe ama?
Eh.
Hata ndio nashindwa, but I think the new notes lazima zikuwe na CBK governor signature yake.
Mm. Mm. Oh.
Yeah.
Alafu na signature nani tena?
President. Ah, president anakuanga no?
Haikuwagi president. Inakuwaga ni CBK governor na PS.
Ni hiyo ni yeye peke yake.
Ni PS wa treasury ama kuna kuwaga na mtu jo.
Mm. Ah, wanakwaga mtu mbili. Eh.
Inakuwaga mtu mbili jo. So mi kile
Eh, Peter Ng'ang'a.
Oh, nani Central Bank governor?
nafikiria, yeah.
Eh, Ng'ang'a si alitupwa nje.
Ni central bank governor na nani jo.
Mm. Mm.
So I think shida inakuwaga hii inaweza kuwa ni ego jo.
UK mwenye aliwin last time you guy.
Kuna kadem kwa bed.
Eh, bado unajua bado tunatumia Ng'ang'a. Eh, eh.
Njoroge.
Yes, nakwambia.
Eh, Njoroge tunatumia Njoroge.
Njoroge. Unajua Njoroge ni signature yake ni Njoroge.
Eh. Eh, hiyo ndio ilikuwa inaleta beef.
So nini jina yake?
Mm.
Jina yake iko kwa nini kwa noti hicho.
Do. Eh.
Azi.
Yeah, so nacheki the banknotes will be signed by Dr.
Mm.
Thugge, huyo sasa ni nini governor, na Treasury Principal Secretary Chris Kiptoo. Mi ukiniuliza niko sure Kiptoo ndiye anaharakisha hii kitu.
Ni Kiptoo you guy, ni Kiptoo.
Anaitisha jo signature yake jo.
Eh, ni Kiptoo because unajua hiyo time yote Njoroge anakuwaga hapo. Na hiyo raya ndio nini ni governor huo Kiptoo, si ndio?
Yeah, azizi, governor ni Kamau Thugge.
Eh. Ah.
Yeah, alafu secretary principal ni Chris Kiptoo.
Ah.
Hii ndio kitu funny.
Ah. Mm.
Kenya, this is the first time jo kamjaka kamejipata kwa treasury.
Mm. Mm.
Hata kameshtuka kako like, hey, kumbe hakuna pesa kwa sakafu bwana.
Mm.
Unadunga na miezi ile, hakuna pesa kwa sakafu.
Ametupwa kwa empty coffers.
Yeah. So hii raia anatafuta hiyo vote ya Nyanza because yeye the first person kupatia mjaka CDF, Chief of Defense Forces, alafu the first person inatafuta hiyo kura mbaya jo.
Eh. Eh. Mm. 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 Mhm. Ah, anaitafuta.
Nani huyo mwingine? Thugge ni
Azi sinani amepatia Simbadi ndio nini
Thuge si ni governor.
Yeah.
yeah, NICS.
sasa CS wa treasury.
Yes.
So nakwambia this is the closest tushanusaga treasury.
Mm.
Tunaioneanga tu kule tu, hey, wamefunga dirisha.
Mm. Mm.
Inakuwaga hivyo.
Hiyo time ingine mnakuanga fisheries, eh?
So yeah.
Eh, you guy amefurahi.
Yeah, and that's why we always know there's something fishy happening.
Yes, something fishy.
Yeah.
Yeah.
Eh, you guy
Yeah.
Siku zuri.
wamefurahi. Wamefurahi sana. Wamefurahi hata nani niliona ameanza kuwaka Ruto. Wandayi.
Yeah.
Helmet na reflector you guy akiwa kwa ground. Siku hizi anatembea na hizo eh.
Oh, ameanza.
Tumekuja kuinspect hapa ili you guy akiwa na ka reflector na ka helmet ka Ruto.
No.
Ana inspect like the happenings of
But coming to need tukigo back kwa hiyo nini ya nini transactions, eh?
Mm.
yeah.
I feel safer with records.
Yeah, digital.
'Cause yeah, kuna time nani ndoda fulani aliniangalia tu kwa like, we huku nilipa wewe. Not because I was a young nigga na nilikuwa na nappy head.
Mm.
Nilikuwa nakaa tu mshukiwa.
Yeah, najuaga.
So nikamwambia si nilikulipa. Yule alinishika mashati jo.
Eh. Eh.
Eh.
Nikamwongezea 40 bob.
Ukabidi tutoe M-Pesa message.
Eh.
Yeah.
Lakini saa hii
Eh.
Oh, okay.
nimekulipa ndio hii.
Eh. Mm.
Kuna evidence.
Nacheki. So there is that evidence.
Mm.
Na hakuna reversal.
Mm.
Na hakuna reverse jo.
Yeah. Kwa sababu akipata kuna reversal jo inakuwa
Hey, story ya reversal iliniletea noma 2 weeks ago, maze.
Ah, siku hizi wanakuambia live. Eh.
Karibu ni ripotiwa kwa makarao on some bullshit.
Mm. Mm.
So mse wa Glovo ameniletea vitu.
Vitu.
Si wanafaa kukuaga na paybill? Instead ya paybill, huyu mse akanishow ni send.
Sent.
So mi nikasend. So kusend around, hiyo ilikuwa around 8, maybe 8:30 hivi jioni. Around 9:30 na get message kutoka Safaricom at your M-Pesa reversal is in process. Nashindwa reversal gani? So mi nikaassume ni tu Yahoo boys fulani tumekaa mahali
Yeah.
Mm.
tumenitumia message, ndio maybe ni call ni find out what's going on.
Yeah. Yeah.
So mi nikafikiri ni bullshit. The next morning naamka, your M-Pesa has been reversed. Nashindwa sasa hii ni aje?
Yeah.
So ile ku In the process sasa natry kureach huo msee, kumbe msee ashaenda karao, ashaenda Safaricom kuripot. Alafu ameenda
Kwani raya ni tagrokaje?
Ukiwa mess with the wrong one.
Washaenda juu alitry kunicall.
Na uko mteja.
And sikuwa mteja, sikuwa nachukua simu juu nilikuwa nimeacha simu kwa living room.
Eh. We.
So niko kwa kitchen nafanya mashughuli zangu, kurudi hivi napata missed call kaa tatu, natry kumcall achukui. And then kidogo nacheki M-Pesa yangu iko locked. So nikacall msee, akachukua simu akaniambia ni aje, eti mi mazee niliona umereverse do, sijui nikaenda karao. Kamsho sasa nimereverse do saa ngapi? Mi hii sijui vile ili happen.
Yeah.
Akaniambia yeah, but ka uko na hiyo do nitumie tu saa hizi. Nikasema sawa. Since hiyo ya Safaricom ime reflect isha reversiwa, naweza nikamtumia, but since ame report M-Pesa yangu iko locked, so siwezi mtumia do.
La, okay.
Unacheki? So ikabidi nimetumia bank app yangu kumlipa huyo msee do. But then Safaricom yangu ni ile design ya nilifanya ile Burungo alisema in case of anything huwezi call wakufixia, lazima uende physically, yeah.
Physically.
So I had to go physically, wakani unblockia SIM card.
Mm. Mm.
Eh.
Okay.
Yeah.
Lakini naweza jua iza jo Zack, but I can guess nini ilispark jo.
Yani.
Yeah, unajua sasa si lazima nimpatie jina ya mwenye ametry kureverse.
Oh, Zakayo.
Hiyo raia ikajam,
Like,
iko like shit.
so wacha niende headquarters jo, like umenizoea buda.
Mm.
Wamenizoea jo.
Aya.
So mi nilitry
Yeah.
Mm.
kuunderstand hiyo shit ya hiyo reversal ili happen aje.
Mm. Ah, siku hizi wanakwambia pochi. Matrimob nimeambiwa hivyo.
Yeah, siku hizi ni pochi.
Pochi.
Oh.
Wanakwambia usijaribu kunitumia direct, weka pochi.
Mm.
Unataka ukichuka ureverse eh.
Yeah.
Yeah.
Oh,
Because
Unajua
okay.
mafala zilikuwa zina reversingi.
Raia msee alikuwa anashuka kwa matri,
Lakini
Mm.
ana reverse hiyo 30 bob.
raya za Kenya ni.
Yeah, mat za nishipa na mat za Ngong.
Guys, eh.
So ukilipa kuna raia inakam ikidelete hizo message.
Mm. Mm.
Kuna madonda wawili.
Mm. Eh, eh.
Yeah, oh.
Ukilipa wacha nione message ana delete.
Eh. Mm.
Wacha nione message ana delete.
Mm.
Yeah, 'cause Wakenya hakuwagi honest.
Mm.
Yeah.
Mm.
Which na understand,
Oh.
Mm.
But pochi ndio nini?
Ah, siku hizi ni pochi.
Siku hizi ni pochi.
Wanakwambia tu live.
Lakini saa hiyo jina mlikaa mkaiharibu jo.
Eh?
Nakumbuka ex vile mliharibu jo.
Tulia.
Pochi?
Pochi la biashara.
Mm.
Namaanisha nyese jo. Hizi raya.
Eh. Aweka kwa pochi.
Yeah, jo ulikuwa unaona jo, yeah. Unaonaga jo dem amepita pale kwa au ni ile wa pochi la biashara.
Eh,
Mm.
Oh shit.
Yeah. Hizi raya zilibaki zile.
Siku hizi lakini wako serious kabisa. Kwanza ukiconfuse utume hiyo namba, unajua hiyo namba inakuwaga hapo, lakini lazima akwambie
Mm. Mm.
Yeah.
pochi because watu wengi hutuma direct.
Yeah.
Wanasema, reverse hiyo pesa.
Mm.
Nimekuambia reverse utume kwa
Kwa pochi.
Yeah.
Yeah.
Hataki ushike matri because wamejionea jo.
Mm.
Ndio mi husema kampuni kubwa kubwa kaa akina, okay, kumention
Eh.
Safaricom.
majina si poa, but akina Glovo na them,
Mm. Mm.
Oh, okay.
they should have like a pay bill ama till number.
Mm.
Isikuwe tena ni mambo eti ukifika huko lazima msee akwambie send.
Mm. Ah.
Why am I sending to you? Because
Mm.
Yeah.
hiyo shit sijui vile ili happen, hiyo reversal. Because nilitry kufikiri nikasema maybe ni ile design ukituma wanakwambia sijui if you don't want to send this money press 1 within sijui 24 seconds.
Mm. Mm.
Hakuna kitu kaa hiyo ili happen.
Mm.
Nilikuwa natumia app kwanza.
Mm.
Yeah.
So mtu alireverse hiyo do sijui ni nani, si mimi.
'Cause unajua ukisema hivyo,
Alisema ni reverse psychology.
Mm.
unajua inafanya naanza kupatwa na zile ndango ni PTSD.
Mm.
Muzisha sana juu ya Global Pay. Kuna time ulikuwa unaitumia, bado unaitumia Global Pay ya Safaricom?
Yeah.
Hizo raia kutandika mbaya.
Mbaya sana.
Hata majuzi kuzmuaga niko nini to Glovo. Nacheki.
Yeah.
Situmiagi enough times, but muifind tu ikiwa easy, especially mtu yakiwa around akitaka njiva, free delivery, unajua hizo shit.
Easier, yeah.
So every time nimekuwa nikitumia hiyo card yao. Then after history ya Starlink, 'cause kuna time Starlink wametry kunitandika, walinitandika 'cause card ya nini ilikataa kabisa ya Stanchart. So majuzi nikaamua, wacha ni move Glovo from Global Pay to nini Stanchart. Si nilikuwa na charge kwa 310.5. Stanchart ni 300.00.
Mm.
Nacheki. Hii 10.5 ni domob kabisa.
Mm.
Alafu ukiambia garaya, unasikia raya na justify ko like at you know international charge. Which fucking international charge?
Mm.
Stanchart iko Kenya.
Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
Si ndio? So hii 10.5 inaenda wapi?
Mm.
So kilo kitu unikatiaga nayo nini? So mujuaga hizo raya jo Global Pay hawezi pata iko nini and Global Pay.
Mm. Mm.
Shit.
So me,
Muzusha sana jo hizo raya.
so the only place saizi naitumia ni kwa iCloud na nini, Na Google
Yeah.
ya storage huitwa.
Hizo mambao unatumia jo change.
Oh, hizo za
Mm.
Hizo ma extra 20 shillings.
kubuy nini?
Yeah, hard drive, like storage.
Storage, yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah.
For the time subscribe.
Otherwise places zingine, cause hiyo kaa ya Google imekataa kadi zangu zingine zote.
Mm.
Oh, imekubaliwa moja.
Moja imekataa hata ile sijui M-Pesa Express nini zangu imekataa zote.
Okay.
M-Pesa Express ya kufanya?
Okay. Yeah, okay, 'cause mi inakuwaga nini hicho?
Cause me I
Inakuwaga hiyo. But still tukistick na story za pochi la biashara.
Mm.
Kuna ude moja anaitwa nani jo? Maverick Aoko. So Maverick Aoko of course alikuwa arrested. Alafu after kuwa arrested akasema kuwa kuna vile alifinywa finywa, si ndio? Alafu so alikuwa anajichocha after ashatolewa, mtu ongea mbaya, iko nene.
Mm. Mm.
So aliandika iko nene. So aliandika Nyakundi said government has never won a case against a blogger since the scramble and petition for Africa, the 1984-85 Berlin Conference. I thought ni chocha. Ati DCI sits me down to ask, who told you Tuya is pregnant? I reply, see, the onus is on her to prove she's not. So cha tubonge hii story. Kwa wase wajui hii story, kuna vile udem anaitwa Maverick Aoko. One of the things imemfanya akakuwa famous saizi on the interwebs is the fact that she says nani, so Soipan Tuya is, yeah, and the president have a love affair, si ndio?
Yeah.
Sisi ya to confirm, tunasema allegedly. So sisi tuna discuss the repercussions and the implications.
Mm. Nasema namba, amwita number one na sijui
Number two.
So ni nyumba ndogo, naita kwa
Eh,
Au
nyumba ndogo.
nyumba kubwa na
nyumba ndogo.
Yeah.
ndogo.
Yeah, so Rachel ni nyumba kubwa, Udem ni nyumba ndogo.
Mm. Mm.
So Rachel anafaa kuwa hiyo muitaga Rael.
Okay.
Mm.
Shanotice hiyo drop hiyo C na H.
Mm.
Oh.
Yeah, anamuita Rael, alafu sasa anaita Wood.
Mm.
So but story ni, let's say, cause Soipan Tuya nasikia saizi iko separated na husband wake. I don't know how true that is.
Mm.
But let's assume she's still with her husband, yes?
Mm-hmm.
And let's assume she's pregnant. What should she do? Ingekuwa ni wewe. Kwa sasa udem tayari ashasema udem iko na ball, na hii ball inaenda kuleta either a first daughter or a first son. Yeah. The only thing is the first son won't be the first of his name.
Mm.
Mm.
Kipchirchir Ruto.
Mm.
From house Tuya.
The House of Tuya.
Yeah, 'cause house Rachel tayari iko jo.
Eh, eh.
So hii ball inafaa kuendaje jo? Kwa sasa hii ni
Mm.
Sahi
tricky.
Mm.
ni high time if tuseme unajua hata anaweza get ball leo. Biologically, yes.
Mm.
Kutoka kwa raha yake. Sahi ni kama ni kutry kunini those rumors.
Well.
Mm.
Atokee na raya yake sasa. Wachafue mtandao serious on some heavy PR shit.
Yeah, ukisema wachafue mtandao, unajua kuna saa ingine kaa sisi tunaingiaga jo Pornhub, tunapata Kenyan porn.
Mm.
You get hata ikibidi, you guy.
Yeah.
You get hata ikibidi ni kulick some shit, you.
Eh. Eh.
Yeah.
Vile mm.
Cause sasa the direction you get, saa hii uhondo whatever nani they did a mistake ya kuarrest today.
Mm.
Cause saa hii unajua kitambo watu walikuwa wanamchukulia like
Uhondo inakamu.
Haiko serious.
aje bloggers wanalipwa sijui nini, ako out for followers.
Ah.
Saa hii after yeye kushikwa, anything she says,
Yeah.
anything, yeah, it's taken as, you know, first count.
It's taken as
So yeah, mi advice yangu inaweza kuwa tu hiyo defense mechanism yake inafaa kuwa hiyo.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Mm.
Okay. So ipan so
Mm.
Kuna vitu zingine tukisema zitakuwa too much, so tutatumia lugha ya wale wanaoelewa.
Mm.
Wanajeshi wakienda kwenye mishoni ya kufanya vitu, alafu ifike pale waambie warudi, inakuwaga na jina, inaenda kaa something mission.
Eh. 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 Mm.
Okay.
What mission? Yeah, that mission.
Yeah.
Unaweza fanya hiyo.
But unajua ile ni vile nimesema jo, ni first of his name of house Baratheon.
Mm. Mm.
Baratheon Kipchirchir.
Eh. Eh.
Kipchirchir.
Unajua house Kipchirchir hawezi abort.
Eh.
Yeah.
Tutumie tu hiyo jina.
Hawezi.
Hawezi jo. Kuna zile house na abotigi jo.
Yeah.
Eh?
Mm.
House Mwafrika.
Ah.
Uko like, oh shit.
Eh. Eh.
Ai, kwanza house Mwafrika ile kwa ile hata unajua kuna mademu endaga anakaa kwa choo alafu ana miskari.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm. Mm.
Mm.
Anashtukia tu kamtoi kama.
Mm.
Mm.
So you unajua ikiwa house Mwafrika ni hizo, oh shit, ana flash.
Mm.
Hey!
Yeah. I don't know how that happened.
Hey, but house Kipchirchir, you keep that.
Yeah.
Eh.
That one you keep, jo.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
So, Mr.
Mi na vile tu yeye amesema atafute raya. Juu saa bwana alimwacha, atafute raya kaa mimi.
Zi, hii ya bwana kumwacha ni alleged, eh?
Oh, ni alleged?
Yeah.
Oh, ah.
Unajua wasi ubongaga vitu mob. That's what tunasema, everything we are saying here ni allegedly.
Oh.
So everything we are discussing ni in another universe.
Yeah.
Ushaisikiaga ile story ya multiverse?
Na.
Yeah, multiverse.
In that according to science yeah, according
You guy. Possible worlds.
Eh, eh, eh.
to quantum physics, you guy, kuna like infinite number of Rapcha the Scientist.
Mhm.
And one of those Rapture, ka ushaitaka kuwa president, one of those Rapture ni president.
Mm. Mm.
Alafu kuna version yako ya comedian.
So you have to deal with it.
Alafu kuna version ya Ian.
Yeah.
Kuna like a different version ya Ian ulalienda club lakini ya kuchotana. Alafu kuna hii version.
Ai, eh.
Alafu kuna version yangu fulani leja hii nyonga.
Eh.
Like,
What is it?
what's wrong with you?
Raha ya kuwaka
Ai,
Yeah,
serious.
ai, ai, ai.
so now
Mimi naona tu wachukue raya kaa mimi. Mi niko ready kuchoma picha. Unajua mi kichwa yangu ni kaa ya Ruto. So mtoto hakutakuwa na confusion.
You kichwa yako sikaya Ruto.
Ige inasema shape.
Unajua kichwa zi kichwa ira ya waga ni straight. Si tunakujua. You guy hujuagi kichwa ira. Kichwa yako waga ni kichwa ya Ruto jo.
Kuna cartoon fulani imechorwa ile ya Ruto.
Ushasikia? Ile ya Ruto ile unajuaga?
Ile unaijua ikiwa dark.
Ya ikiwa dark. Alafu sasa vile ile raya. Chikile raya ile mwenjo hii kichwa. At Kikuyus. How can you trust this one with a head shaped like a grenade? So hata tu junior tukitokea tuko iko nene. House keep chirchi. Unaingia tu.
First of it.
Unaingia pale utaki kujua story za kina Nick kwa first of his name. So but hii ni tricky because I think udem iko damned if she does, damned if she doesn't.
Ay, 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 hiyo ni
Kwa sasa shida ni vile tu tunasema hizi vitu zote ni allegations. So unapata udem na president hata hawajai angalia na hivyo, si ndio? But sasa unapata udem iko na info that udem ako na ball. Sasa anafaa kudu nini? Kwa sababu mtu hii tukiona tu kuna tu tumbo. Raia kama mimi ndio nitakuwa the first online. Kwa nani? Nini uchumi inatufanyia ngono na hao pia wanafanya ngono. Uchumi imetuacha tukiwa uchi, hao pia wako uchi. So I think itakuwa tricky sana Jokos.
Itakuwa ni tricks, itakuwa ni tricks. Kama ako na ball manzee aseme tu na mapema you guy. Sema tu na mapema tuanze kujipanga you guy.
Yeah.
Kivipi?
Tuanze kujipanga na mapema. Tuanze kujipanga na mapema mtu wangu. Si pia si tuanze kumangana juu sasa tunaona.
Tunamangana nini jo you guy? Vile uchumi inatumanga. Mi kuna kitu moja nilisema. Nilikuwa nasema like nikisikia the president right now ana engage in sex even for pleasure. Nisashindwa, can't you see the fucking that's happening to Kenyans? Uko na time ya kuwa ndede ukienjoy. Like fanya yani umse anafaa, mi na feel ni kama saizi vile economy inadu vibaya.
Ay, ay, ay,
Ruto akinini akiamka tu hivi anafaa kushinda like shit, I'm idle. I need to, there has to be something I can solve.
Yeah.
Yeah, jo, haifai kuwa saizi ana engage.
Asiengage hata kidogo.
Asi engage kwa hiyo story.
Lakini hizo rumors zimeshika you guy. Huyu mother manzee akam tu through atuambie vile kulienda.
Mademu waganagio nini hicho, lakini mademu like ukifika huko juu waga lazima juu raya ziseme uliangalia ceiling jo.
Atuambie. Eh? Aisema?
Hawezi fika tu huko juu na raya ziseme.
Akuja tuambie tu vile kulienda because kama si tumekuwa tukiprotest na wanaondoana you guy. Si tuko reject finance bill.
Oh, ko accept.
Accept. Yeah, funga curtain. Hiyo kelele imekuwa mingi you guy. You guy. Si tuko kwa streets. Tuko Ruto must go.
Amefunga curtain.
Kumbe Ruto is coming.
Yeah.
You guy, jo.
Wewe.
Yeah.
Ike imetoamulia jo.
You guy inaweza kuwa ni madharau. Kwa hivyo mother atuambie.
In whose hand?
Well, listen,
In whose hands are we safe? Yeah.
Ruto, please, nataka kuambia, on this show we are trying to introduce a segment called Zach, you Shut the Fuck Up. This is my cue to be shutting the fuck up.
See, but But here I think nitangwa nini ile ni freedom of expression. Iza jo.
Hiyo yako ni kali.
Plus nini?
Hiyo yako ni kali.
Yeah.
Wacha watuambie, lakini watuambie you guy.
Plus akina nani? Akina Nick, George na Charlene. It's enough proof this dude has come.
Yeah.
This no way.
Yeah.
It's come through a lot
Amecome through mbaya.
Yeah, it's come through.
of times. Eh?
Amecome through mbaya.
Yeah.
Amecome through mbaya.
But sasa nini? NIS hawezi nini? Hawezi jua ni raya gani upatiaga nani info aoko hii information. Cause inafaa kuwa nini? Cause mlicheki the house of Gachagua.
Mm.
Walibaki wamechuja dem fulani hapo. Mlicheki?
Ah, sikucheki.
I think ni deputy wa information.
Wa mother huyo.
I think anaitwa Masi, acha niangalie. So yeye inasemekana yeye ndiye amekuwa kisnitch, eh? Amekuwa kisnitch, anapeleka all the information to like the Ruto camp. So alienda up amefiriwa. Hamkucheck hiyo story?
Oh, sikucheki hiyo story.
Ilikuwa like with immediate effect.
Mm.
Gachagua jo amejam jo, amejam kabisa. Kuna kadem fulani jo, acha nitafute jina yake jo.
Oh, wanatoa siri za mlima.
Mm.
Yeah jo. 'Cause watu wa mlima jo wamekaa pale, wametulia jo na wanacheki tu information yao jo inafika kwa nani.
Mm.
Huyu dem anaitwa nani? Dem, kusini huyu dem jo. Hii ndio picha yake.
Oh, ndio aka.
Anaitwa nani huyu dem jo? Sijui kama nini yangu itaweza kukumbuka the people I searched yesterday. 'Cause nilisearch hiyo jina yake. Oh, damn, sijapata hiyo nini. But fired by Gachagua. Acha niandike fired by Gachagua alafu nicheki. But so wewe ukiwa Gachagua, do you think someone was snitching about Gachagua?
Hata inakaa fine. Mm.
'Cause mimi na feel tu ni alikuwa anaenjoyiwa tu.
Ni aje, ni aje, huu ni Rapcha the Scientist hapa hivi live and direct. Kabla show iendelee, remember Raw 1 and Cut 3, Rapcha the Scientist Raw 1 and Cut 3 sasa iko live pale hivi ikonini.live. Ingia pale ni only 500 shillings.
Na yes, NIS hawezi nini? Hawezi jua ni raya gani upatiaga nani info aoko hii information. 'Cause inafaa kuwa nini? 'Cause mlicheki the house of Gachagua.
Mm.
Walibaki wamechuja dem fulani hapo. Mlicheki?
Ah, sikucheki.
I think ni deputy wa information.
Wa mother huyo.
I think anaitwa Masi, acha niangalie. So yeye inasemekana yeye ndiye amekuwa kisnitch, eh? Amekuwa kisnitch, anapeleka all the information to like the Ruto camp. So alienda up amefiriwa. Hamkucheck hiyo story?
Oh, sikucheki
Mm.
Ilikuwa like with immediate effect.
hiyo story.
Mm.
Gachagua jo amejam jo, amejam kabisa. Kuna kadem fulani jo, acha nitafute jina yake jo.
Oh, wanatoa siri za mlima.
Mm.
Yeah jo. 'Cause watu wa mlima jo wamekaa pale, wametulia jo na wanacheki tu information yao jo inafika kwa nani.
Mm.
Huyu dem anaitwa nani? Dem, kusini huyu dem jo. Hii ndio picha yake.
Oh, ndio aka.
Anaitwa nani huyu dem jo? Sijui kama nini yangu itaweza kukumbuka the people I searched yesterday. 'Cause nilisearch hiyo jina yake. Oh, damn, sijapata hiyo nini. But fired by Gachagua. Acha niandike fired by Gachagua alafu nicheki. But so wewe ukiwa Gachagua, do you think someone was snitching about Gachagua?
Hata inakaa fine.
'Cause mimi na feel tu ni alikuwa anaenjoyiwa tu. Okay, si ndio, the office of the deputy president Rigathi Gachagua has terminated the employment contracts of several employees for unspecified reasons.
Hakuna info yake imetoka noma hivyo.
Among those shown the door are Martha Miano. Kuna watu walikuwa wameandika ni Miano, who served as the deputy director of public communications. So huyo dem ndio inasemekana jo kuna vile jo alikuwa anachoma.
She made information public.
Ni Martha Miano. Ilikuwa inasemekana yeye ndiye alikuwa na anapatia na info, ana snitch.
Ah.
Mm.
Ah.
Might be true, might not be true. Shida ya Gachagua ni nothing has come to favor his cause for nini, for the 2030.
Yes.
2032 na alikuwa amejipanga.
Kuna jo. Yaani ziliisha 10 years.
Lakini
Ah.
Ziliisha 10 years prior. So eh?
2 years.
wacha tujiulize hii swali.
Mm.
If Martha Miano actually worked for Gachagua, kwa nini usiambie Gachagua ni aje huyu msee anataka info jo, nichotee, so get 2 paychecks. Unajua? 'Cause why you snitching?
Mm, yeah.
Kwa nini una snitch on Gachagua? Riggy G. Riggy G jo, like he is an honest man.
He's an honest man.
Eh.
Iraya mi hata ukiniambia nini hainaga hata presidential ambitions.
Mm.
Hana, ni ile tu anahopigi, 2032 anaweza niachia.
Ana.
Lakini kwa sure hawezi niachia. Atasema mimi ni mtu wa village. Unacheki?
Eh.
Hakagi zile raya. Unajua Ruto alikuwa na ambitious jo.
Mm.
Yeah, Ruto alikuwa na ambitious design mpaka Uhuru alikuwa like, hey!
Mm.
Mm.
Uhuru akitoka tu ana kama naguza kiti anakaa ni moto. Kuna mtu alikuwa lakini Gachagua akagi.
So, I think Gachagua ni yule mtu ngoja nini ile constitution to take Effect.
Eh.
In the event of.
Mm.
Yeah.
I think it was tu nini constitution.
Mm.
In the event of. Like, hallelujah.
Eh.
Ah, 'cause
Anakunja na vile unaona vile unaweza kunja nini bookmark hivi, unakunja ka triangle pale juu.
Tufanye event ingine. Eh. Eh.
Ndio huko ukirifa.
In case of death, in case of what.
Yeah. Ah, mi sikudanganyi jo.
Mm.
Mi nikuwa deputy president.
Mm.
Ah, every day ndakuombea kifo.
Mm. Mm.
Iko tu hapa na mi niko hai. Yeah, 'cause alafu unajua hiyo time niko sure I can implement better things than this.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ila ameenda kulaunch tap. Jo, mchekijo majuzi Ruto ameenda kulaunch tap.
Eh, you guy niliona jo amefungua.
Ati tap nne jo.
Yeah, jo.
Mother jo anaambua maji inatoka vizuri, maji inatoka ninaona. Ndio ila nini? You guy jo alikuwa anachoma jo.
Yeah.
Ah, anachoma mbaya.
Wana launch vitu zingine.
Sinema hata raya mob zimekuwa zikimokizo launching zake. Watu wana launch sapa kwao.
Mm.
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 Yeah.
Kuna ira inaitwa Morara jo, icheki na yeye.
I check you guy, inaenda kwenda.
Mpaka nashindwa, alafu Morara waga na madharau, kuzira yeye upanda mpaka juu ya gari jo.
Mm?
Inaanza kujiongelesha. Utacheka. Yeah,
Yeah.
Eh.
yoenda kwa Ghost Project, alafu anasimama kwa gari kwa vile mnaona nimekuja, yani au anatembea
Eh. Eh.
Ati
mpaka na camera man, wake iko na madharau ila. Naona notice pia mic iko clear, wake iko na madharau, alafu ni lawyer jo.
Mm. Mm.
Ni
Mm.
Unajua lawyer hawezi mtishia na hizi zetu.
lawyer.
Yeah.
Huwezi mtishia.
Yeah, hawezi mtishia.
Because nimeona kuna raya kadhaa zimekuwa nilikuwa naambia hizi raya juzi alikuwa amepiga project fulani and then akasema hiyo project ijaisha. Then kuna ile inaitwa Hussein nikiweka tu videos, work is currently in progress nini, and then kuna raya ilikuwa hapo huko Kisii jo.
On the ground.
On the ground jo.
Yeah.
Ishapiga picha ikasema what are you talking about Hussein? Nikaanza kuchukua video.
Yeah.
You guy kakomboa nduthi. Anza kwenda kwa hiyo road. Where is the works going on?
Oh, kusata hii cancer center. Unajua hivyo?
Eh.
Hii cancer center amelaunch majuzi.
Eh.
Yeah.
Nini Simba Arati ameishi hapo.
Eh, nilicheki.
Simba Arati pia anachoma juu iko na raha yake ya kamera. Juu hakuna kitu inaendelea. As soon as president alitoka,
Mm.
Mm.
he get contractor juu aliitisha toni.
Eh.
Alafu akaishia.
So nilisikia hata hizi nini, hizi hospital ambulance.
Mm. Mm. Mm.
Inakuanga ni van for hire.
Mm.
Inakama inabandikwa jo. Kariobangi level 4.
Mm. Mm.
For instance.
Mm.
Inaekwa oh sijui what na nailaunch.
Mm.
Ikitoka hapo inang'ola hizo sticker kiraya.
Hiyo ndio kitu nani? Unajua nani alikuwa anafanyaga hivyo tu?
Yeah.
Ila mkusikiaga jo.
Eh. Ay.
Mobutu Sese Seko.
Eh.
Mm.
Oh.
Kama ile time kulikuwa tena ile fight ya ilikuwa ni Ali.
Mm.
Alina Bumaya.
Ali Bomaye. Ila ili set stima jo. Pulse the whole village wako, oh, asante sana Yesu.
Mm.
As soon as jo nani aliangushwa? Anaitwa nani jo? The foreman.
Mm.
Foreman.
Cheki jo raya za Kenya Power za huko. Zilikuwa jo pale zinatoalisha pole.
Ikakuwa opinion polls, eh?
Yeah. Ilikuwa hivyo tu inatolewa alafu African leaders uchoma jo.
Ay, ay, ay. Mm.
Hiyo ni kitu moja.
Ah,
Uchoma.
Oh, choma, lakini ya Ruto imekuwa too much you guy. Too much. Kuna wengine jo wali launch huko Budalangi jo.
Yeah.
Hiyo nini mpaka isha hiyo mawe mpaka ishaisha you guy.
Yeah.
Mshazeeka mpaka ikaisha jo. Hiyo rahe.
Yeah, lakini Budalangi jo.
Hiyo rahe inaongea na Kiluhya jo. Ni madharaukani unatufanya huko. Alafu anajua mpaka do. Bilioni 5 iko wapi hapo? Hiyo rahe inasema Morara kuja. Anamuita huko hivyo.
Yeah, Morara anachomea hizi raya.
Aenda huko. Anazichomea. Unajua saa Ruto ajui aseme nini because project iko hapo inaonekana
Yeah.
mm.
na hakuna kitu imehappen. So
Kuna nyata niliona hata akiwalk through. Asema, as you can see, this is the main gate. Of course there's nothing.
Mm.
Yeah, hakuna. Hakuna, hakuna.
Sijui hapa, this is where it's supposed to be what? This is supposed to be what? And these are the fruits of 25th.
Yeah.
Na check.
Yeah.
These are the checks and balances. It's not them doing sahi ni like citizen, bunge la wananchi.
Mm.
Hao ndio wanafanya all these checks and balances. Ng'ombe kuna nini? Kuna hosi imeanza kujengwa hapo mtaa, a level 4, a level 3 hospital.
Mm.
But which is good, like 18 maternity beds na nini. Unajua Wakenya wengi hukufa wakitafuta matibabu. So hizo raya jo. Sahi raya yote inapita hapo. Kila mtu ni wana inspect jo. Yeah, construction is ongoing well. Sahi wako lunch time. You guys, kako kwa hiyo site you guys. Hey, raya zikipita unajimake busy jo. Sahi I think They won't launch nini those placards, because hao walikuwa na launch two placards.
Yeah.
Kama ni chuo wanaenda wanaeka gates.
Mm.
Ilianza na machuo. Hii mimi ya Morara ni anaitwa Morara.
Yeah, Morara, yeah.
Mm.
Morara.
Morara Kebaso.
I think ilianza na ile raya, kulicheki ile raya nini, maziwa yake ilianguka jo kwa matope.
Mm.
Mm.
Ilikuwa na zile mamitungi.
Oh.
So wase waanza ku make as a challenge.
Mm.
Kuna wase walikuwa wameangusha nini mkate kwa barabara.
Mm.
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 DJ fulani alikuwa ameangusha masidi kwa barabara.
Mm.
Wase wakisema like how nini the situations za barabara, conditions za barabara zao, how bad they are.
Yeah. Mm.
So hii raya ikawaka like, oh, okay. Hii barabara si ilikuwa imejengwa, because you can tell an expanded road yenye ilikuwa na maybe ilikuwa imeweka hiyo mradi ya kuendeleza sijui nini.
Mm. Mm. Mm.
Sina akaanza kutafuta project moja, akapata hii barabara iko sijui what, akaanza kutafuta nini zingine.
Mm. Yeah,
Mm.
And I think headed to 2027
because is it?
Mm.
saa hii wasi watafikiria zile vitu walikuwa na clap ya mkono huko kwao
Mm.
Mm.
ziko aje.
Ziko wapi?
Yeah.
Contractor tumeingia baridi you guy.
Mm.
Unajua twingi ni Kimani Ngunjiri, unajua jina imeandikwa hapo hivyo.
Mm.
Twingi ni Kipto.
Yeah.
Yeah.
Tunaingia because unajua Morara na wataja.
Yeah.
Na unajua ukitaja contractor unajua hiyo ni noma.
Mm.
Because raia zinaweza anza kusema, huyu mzee namjua.
Mm.
Ni rafiki ya Ruto kutoka hata apate pesa hajairudi hapo juu wa Kenya ni wale wale.
But hizi raya unajua kitu moja najua juu yazo, at some point zitaanza kunini kupredict atakuja hapa.
Mm. Mm.
So nafika hapo jo natolewa mbio jo.
Mm.
Yeah. Itafika hiyo time, yeah, zitaanza kumtoa teke.
Wataanza kumtoa teke. Mm.
So hizi raya za gava, the only language wana understand ni violence.
Mm. Ah.
Najua hivyo.
Violence, yeah.
Alafu kitu moja huwaga imedanganya watu ati hizi raya hazininigi violence. So at some point lazima zitanyamazisha hii raya.
Mm.
Yeah, alafu still tukistick na stories za politics, eh? One of the funniest things niliona ni of course nani alikuwa released, eh? Si ndio? Wanjigi
Mm.
Mm.
on a 10 million bond.
10 million.
10 mil.
10 million bond.
My nigga.
Da, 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 down.
But sasa kuna raya fulani inajiita Malix 88 ikaamua iko nene.
Mm.
So hii raya iliandika, guys, Wanjigi has been released but his iPhone 15 has been confiscated by the cops.
Mm.
It had lots of information that he was to share, but he can't unless he gets a replacement and resets his cloud. Nasikia resets his cloud. So raya ikaendelea, we are fundraising for the phone and your help will be good.
Eh.
Send to ikeka namba.
Eh.
Afu kitu ilinibamba nayo ni jina italeta Oduk. So muli fundraise for Jimmy Wanjigi.
Don't mind the name. Nah, guy. To raise two concerns
Eh. Eh.
about his whereabouts. Of course, kuna raya ikaenda missing.
Eh. Mm.
Unajua tu just have his way out, you know.
Mm.
Hata vile aliingia tu hiyo stage.
Mm. Yeah.
Unajua aliingia na ndae jo JW jo.
Mm.
Mm.
Ile Sido.
Ah, yeah. Mm.
JW sijui what, mimi niko JW.
Mm.
Customized plates.
Yeah.
Mm.
Mm. Jimmy Wanjigi.
Yeah.
Ah.
Alafu akashuka akaambia karao, acha ujinga.
Akazushia nyamaza. Acha nyamaza. Kwanza
Yeah.
Nyamaza.
huyu msee alikuwa humble.
Mm.
Msee alikuwa na madharau lakini pia
Mm.
Nani Wanjigi?
ukara, wewe karao.
Yeah.
Mm.
Toa gari hapa sijui nini nini nini. Wanjigi akamwambia, relax.
Stop it.
Stop it.
Mm.
Why are you doing?
Stop it.
Ati, okay sir, what's with the disrespect? Ndio msee akatulia sasa. No, no, we do not, we respect you mheshimiwa.
Mm. Mm.
Mm.
Then keep quiet.
Mm.
Oh, yeah.
Yeah, keep quiet.
No, then keep quiet.
Yeah. Alafu vile alibongesha tu media hapo.
Damn.
Ati you just wait here. I'm going to tell you what they are charging me with.
Eh. Mm.
You guys, ni raia yetu ilikuwa confident. Unajua kama ni nini a whole battalion you guy.
Yeah.
Ishaikuja keja yako na kukuget. We cannot be worried about your iPhone na sijui
Mm.
Yeah.
nini na nini.
Mm.
Tunaona vile unaishi.
Mm.
Mm.
Like I would be worried about nani iPhone ya Aoko.
Mm.
Mm.
Because I know hiyo kupoteza.
Yeah.
Of course, parting with that money,
Hiyo kuipata Eh.
Mm.
maybe anaweza kuwa na, of course. Hiyo do ndio ilikuwa inaraiziwa atoke.
Yeah, but
So hii raya inacheza, ilikuwa inacheza tu.
see, but hii raya, see, hii raya lazima tuipatie credit. Ilikuwa, it was a joke, but it was a good one.
Mm. It was a good one because I'm
Yeah.
Kuna Kenyans
sure kuna watu kadhaa
Mm.
hawathinkigi. So kuna sure kuna wase walimrushia do.
Mm.
walimrushia do kiasi.
Yeah.
Alafu kuna wase pia walimrushia because it was a funny joke.
Yeah.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Ile like, baki umefundraise.
Ah, lazima kwanza raya mob za mlima you guy.
Mm. Mm.
Lazima zirushe. Ah, wacha nitumie Wanjigi 100. Ile siku ataanza campaign damkubucha. Alafu unajua anasave hiyo message. Wanjigi, unakumbuka ile siku ulikuwa umeshikwa? Nani alisimama na wewe?
Chikijo message iliendea Odu.
Ila inaitwa Uduk jo, ilifikiria.
Ah, eh.
Alafu of course tukistick na the bullshit that's happening. Kulikuwa na hii fake news. I think Rapture pia ulikuwa tagged, eh?
Mm, mm.
Hii nilijua tu ni fake news, ile like Sakaja buys a golden bed.
Yeah.
Huh?
Kuna alafu nikasema hii ni fake news.
Mm.
Rai kaniandikia ushaenda kwa bedroom. Sasa naenda kwa bedroom yake kufanya nini?
Mm.
Raha zinakuwa kana za ovyo jo. But
We know it's not a bed of roses, but
yeah. So iko nasemekana hivyo, but sasa hii si fake news tukistick na Nairobi.
Ah, yeah, yeah. Mhm.
Nairobians arrested for urinating in the streets, ordered to clean city mortuary.
God.
So wacha tuanze na hiyo. Ushaingia city mortuary, Zack?
no.
Mi nishaingia.
Pia mimi nishaingia.
Mm.
It stays with you. Ile smell.
Mm. Mm. Nakwaga
Hiyo smell.
Sits with you.
necessary.
Sits with
Hata saizi nikikaa hapa alafu nisikie smell ya city mortuary, nitaijua na siko city mortuary.
Mm.
Na the last time nilismell city mortuary ni 15 years ago. You smell ubaki na wewe jo.
Na inabaki kibaka kwa nguo, you guy.
Yeah. Like,
Ukikawia hapo ndani sana, inabaki kwa nguo, inakuwaga strong.
Uzaingia pahali uko like, nani amekufa hapa? Like it stays with you. So yeah, but hizi raha za kunyora unachukuaje jo?
Yeah.
Because umeona jo, it takes a certain level ku unleash tu deck yako tu kwa streets za Nairobi na kunyora ovyo ovyo.
Yeah.
I think hapo walikuwa on their last line, you guy.
Yeah, 'cause yeah.
Mm.
Alafu najua yetu, it's just easy to whoop out, you know.
Mm.
Unaweza
Sijui kama niliwapigia ile story yangu ya Namanga. Nilipiga ile story ya Namanga?
Yeah, nini?
Ya kunyora?
Azi.
Oh shit. Okay. So last year, a day before my birthday, June 15th, nilikuwa naenda TZ because my idea was to make sure niko home by my 16th on my birthday.
16th.
So the previous night before to travel, I think nilikuwa nimedo live. Do live mpaka kitu kaa 2. Uzee, insomnia, siwezi lala. Nikasema okay, wacha ni pack pack my bags ndio nisisumbuke asubuhi, maybe after that nitalala. Nikashindwa kulala. Asubuhi sasa ikabidi tu ni kuoga na kuchukua vitu nimepack na kwenda mahali magari za Namanga ziko. So sijakunywa breakfast, niko na ubao na sijalala, but bado sisikii usingizi.
Mm.
So fuck it. Nikasema maybe nitatafuta kitu hapo Naivas, ile mali Nakumatt Lifestyle ilikuwa, cause magari ziko karibu na hapo.
Oh, just hapo Jivanji.
Nikasema nitachukua kitu ya kukula hapo niishie. Kufika hapo nikaingia pia Naivas, sijui nini ilifanyika, sikubuy kitu ya kukula. The only thing nakumbuka nikibuy ni maji na some what toothbrush na toothpaste. Tukaishia na gari Namanga. Kumbuka na kunywa tu maji. Tukafika Kajiado, nikaanza kusikia kama mkojo.
Oh shit.
Sasa mimi si mse wa kusimamisha gari ati niende nikanyore. Ile kitu inanipatia ni nini? Before ufike Namanga kuna kuwaga na place hizi mandai, hizi mashuttle huingia, watu wanadishi nini nini.
Hizo ingia. Yeah.
So niko sure tutaenda kuingia hapo hivyo nimalize biashara, but saa imenikaza mpaka naona hiyo place hatufiki mazee, niko anxious.
Kuna vile inakuwa shangadi kwa tumbo jo.
Mm. Mm. Mm.
Sikia mazee, like what the fuck?
Mm. Mm.
Kidogo nikaona tumefika hiyo place, but dere haingii.
Mm. Mm.
Amepita tu.
Mzee amepita tu.
Ay, ay, ay.
Mazee kufika Namanga vile amesimamisha tu gari hivi, unachika ile design unasikia mkojo mpaka uwezi, sasa uwezi simama.
Yeah.
Hadi una sweat.
Ilibidi sasa nimekaa kidogo mpaka ndio nisikie poa ndio nitoke. Kutoka nikauliza dere ni aje, mbona hukuingia ile place? Before hata ajibu nikamuuliza toile hapa ziko wapi? Akaniambia ziko hapo hivyo.
Mm.
Kakimbia huko hivyo. Kufika hivyo kwa toile haijaja, niko peke yangu.
Meja. Oh, okay.
So si unajua vile urinals waga nika step kameinuka hivi kiasi, and then kuna murungo ya chuma ya kujishikilia, and then ukuta. Yaani fika hapo hivyo nikaanza kusikia kizunguzungu. Nimetoa tu deki hivi naanza kunyora, naanza kusikia vifani. Sikia vifani. Then kidogo nasikia noise ingine loud. Bang! The next thing ni mimi naamka kutoka kwa urinal.
Mm.
Ulianguka?
Nilianguka.
Eh.
Hiyo noise nilisikia ni kichwa yangu iligonga hiyo chuma.
Mm.
Hiyo chuma huwaga hapo hivyo.
Eh. Shida ilikuwa?
Sasa
You are pissed off.
Mm. Mm. Mm.
I don't know, he's more pissed off now.
Eh?
sikiza.
Eh?
Sikiza.
Eh?
Yeah.
So I think kuna mse mi niko kwa urinal. Kuna mse alikuwa kwa nini? Kwa choo, hizo ma stalls. I think alisikia hiyo noise. But maybe didn't pay it no mind till when he came out and then akaniona nimeanguka huko kwa urinal. Ni MTZ. Si akakimbia immigration. Anaambia, maze kuna mtu ameanguka huko, ni mgonjwa sana. Anaumwa sana huyo, sijui nini nini.
Brother man.
So mimi vile niliamka sasa, nashindwa where the fuck am I? Nacheki mkono yangu ndio iko kwa urinal huko hivyo. Kichwa iko ndio nimelalia hapa hivi. Cause ile chuma niligonga ndio ilinisaidia. Cause niligonga then somehow nikarudi nyuma. So juu kasi hivyo kichwa ingegonga kwa hiyo kako ka place kako raised. Na hapo sidhani kama hata ningeamka. So I woke up like after maybe kitu ka 5 to 7 minutes.
Shit.
So
na mabraza meni walikuwa wamekuja mabado.
Sasa mi nikiamka ndio nasikia, naanza kusikia kelele. Sasa si ndio naanza ku regain consciousness. Nasikia kelele. So I'm trying to go to where the noise is. So kusimama nashindwa kusimama. So ikabidi nime crawl. So nika crawl mpaka hapo nje kwa hizo toilet kuna kuwaga na place wametengeza nyasi. So nikakaa kwa hizo nyasi. So nikikaa kwa nyasi ndio naona umati wa wase wanakuja. Na huyu msee ana point, huyu hapa, huyu ni mgonjwa sana, mpelekeni hospitali. So akakama kaniuliza uko sawa? Nikamwambia niko sawa, tupeleke hospitali. So wanajaribu ku find out what is going on. Wananiuliza ulikuwa na gari gani? So siongei but I'm pointing because I know the car I came with. So I'm pointing at that car. Ndio wakaendea hiyo gari, wakauliza dereni aje, huyu ni passenger wako? Eti ndio wakakama wakachukua headphones zangu, wakachukua simu. Wakaniambia nikae chini. Hiyo siku hata processing sikuenda hizi za kawaida. Kila yani niliambiwa tu weka tu chini. Wachukua kila kitu yangu, begi zangu wapeleka. After 2 minutes ndio sasa naanza kusikia harufu ya mkojo.
Yeah, it takes time.
I'm like what the fuck? Ndio nika so hii nikaangalia hivi napata hiyo shati yangu ni mpya kwanza, nilikuwa nimebuy for the first, nimeivaa for the first time.
adrenaline imeisha sasa.
Ndio iko na nini hivi, ndio nikaitoa, nikarudi huko kwa choo kuosha mkono, kuosha uso. Ndio hiyo sasa ndio nikaanza kuanza kufikiria what might have happened.
Yeah.
Kumbe apparently hiyo nini ukishikilia mkojo sana hivyo kama ifike hiyo level, system sasa inajaribu nikaa kuprotect. It's like a computer ina shut down.
Oh, kibofu kimejaa.
So ni kaa system ime realize something is wrong, it needs to reset. Boom, ika reset.
Had you finished?
Okay. Damn. Kunyora.
My friend, I just
Unajua alisema alitoa, sijasikia akirudisha.
Hopefully nilimaliza.
But so try kwa na
Haikuwa na anything.
Ulikuwa?
Ni zip
Ama msali
Okay, shit.
Z.
Alirudisha.
Mimi nakushow hapo hivyo huyo msee alikuwa, yani huyo msee vile nilikuwa narudi, nilikuwa nataka kudocument hiyo shit, but saa kumbe hizo place ni the same building but on one side and then same another building on the ziko identical but on different.
Yeah.
So nikitaka kwenda kudocument hiyo kitu lazima ni document nikienda hivi tena. Cause huo msee ni MTZ, ni msee wa side ya TZ. Ingekuwa ni Kenya, ai, hapo nilikuwa nimevaa zile headphones mbichi, zile Q,
Angekuwa kupora.
Anka.
Anka. Niko na iPhone, niko na Android kwa mfuko, niko sijui na chain kwa shingo. Na kila kitu nilikuwa nayo.
Ungekuwa Kenya, hiyo raia hiyo raia inakuibia and then inangojea
Shit. Ungeshangaa.
Kwanza anachukua video.
Like, hey.
But huyu msee alikimbia.
Ama hata ukiachwa na basi. Hata ukiachwa na basi.
Hata nikiachwa na basi,
Wangekuibia alafu wakufungie huko ndani. Nasema, tuende tuchine tukonje watu hapo.
Msee alikuja, huyu ni mgonjwa, huyu ni mgonjwa
Kwa hivi, so umetushtua tu.
Juu saa nini ukikaza namba 2 sasa ninakaa kwa serious.
sana huyo.
Yeah, number 2 aga serious.
Number 2 inakuanga serious. Number 2
Unaka collapse.
Maze
Number 2 katsia cause mimi nakumbuka hii time kabla ni travel nilikuwa nafikiria jo, hii hizi hours zote jo. So ilibidi jo nimeenda pale nataka kuisukuma. Cause hutaki kitu yote. Alafu mimi nilikuwa naogopa sana. Mimi nitakuwa honest, this is the first time nimetumia choo kwa plane. Sijaitumia choo kwa plane. Hata nashindwa ile time nili travel na mato nili travel aje. Cause nakumbuka nilichapaga hiyo nini, I don't think nilikunywa sana. Kukunywa, unajua hizo like coffee, nini, nini, nini. Cause, yeah, so ilikuwa inabidi. Alafu unajua bado nakumbuka jo zile stories za Boeing jo, dirisha imetoka jo. So nikiamka niko like Hakusana jamii tu kama Yesu ameamua tu tena hivi. Sasa ni sasa hii story ya Zaki imenishtua juu.
Yeah.
I don't know, kuna time nyingine I guess pia inakamigi na age. Kuna time kiamkaga haraka kabisa unasikia like, hey, sijui kama you feel your shit.
Yeah.
Kizunguzungu, kizunguzungu
Yeah.
Yeah, so unajua unatulia uko like, hey.
eh.
Yeah, but hii ilikuwa hii ikikuja I think utaijua.
Slow down.
Because mi nishawaisikia hiyo kizunguzungu. But hiyo kitu watu husema mtu ana feel nauseous. I didn't know what the fuck that meant until that day. Ni design ingine unasikia ni kama unataka kutapika, lakini ni ingine strong mpaka ina weaken body yako to some extent.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi jo ni nyora jo.
Hey, kuanzia hiyo siku
Mm.
Kojoa jo.
kuanzia hiyo siku nikisikia tu signs.
Mm.
Yaani inakuwaga ni PTSD, eh.
Unaenda kojoa haraka.
Unasikia tu signs.
Ah, serious.
Shit.
Ah, unatafuta mahali. Sahii hata kama ni basi mimi nitasimamisha.
Mm.
Siko ubaya, like, oh, let me just go to
Hata kama ni Boeing umekubali kuenda na dirisha.
Una nini? Serious.
Hey, guy, kuna time Boeing
Mi kuna
Mm.
wamechoma, nakumbuka?
time number 2 ishaniletea noma pale hiyo kwa hiyo choo inakuga hapo kwa statue ya Tom Mboya, hiyo public toilet. You guy kalikuwa kamenikaza you guy.
Ka number 2.
Nilikuwa nimetoka na huko side za Koja. Nimekam kukam nikitarget hiyo choo. Nikitarget tu. So nishampatia kinde. Alafu unajua ukiwa nje huwezi jua kuna raya ndani. Kumbe kuna raya tatu zimelipa zinangoja. You guys, nilijoga hapo ndani ya choo you guys. Natembea kwa hiyo kona narudi.
Shit.
Unajua?
Maka nishauliza raya moja yenye niliona ni kama iko calm. Nikamuuliza naweza ingia mbele yako? Uingie mbele yako nini? You guy, juu aliningolea nikamwambia pole, pole.
Yeah. Alafu
Juu unajua choo ziko mbili na kuna raya ngapi?
Tatu.
Tatu hapa nje. So unapiga hesabu bado mbili zitaingia, bado nibaki na raya moja.
Moja.
Na kukosagi raha ile
You guy.
Eh?
unajua unaweza kukunia alafu jo uchape half time ndio uendelee vizuri.
Mm.
Unajua ile time umekaswa vizuri.
Sa hiyo ndio ubaya.
Yeah. Hata hivi anasema kutembea tembea.
Hiyo
Sometimes you come to hold unaeka nini minimal.
Eh.
Sai kumove kitu aimlessly inaweza trigger anything.
Eh.
Yeah.
Ni zile mwafu sema seconds to disaster.
Yeah.
Yeah. So hiyo ubaya hiyo inakuwa tu ni moja.
Unajua haga udilate.
Eh?
Inaenanga tu kiopen tu kidogo kidogo.
Eh.
Yo.
Alafu this is the worst part.
Waga ni serious.
Eh?
Hiyo time yote unaweza kuwa umetembea hiyo distance yote, umejaribu kukaza vizuri.
Mm. Eh.
The moment umeenda kwa choo na
Ukismell tu choo.
Eh.
Utaamini.
umeona ndio ile, hakuna breaks.
Utaamini. Hakunaga breaks. Hii time ya kunini na tukiwa watoi.
Mm.
Eh?
Because mtu akiwa mtoi, I think watoi waga wajinga.
Eh. Mm, mm.
Mm.
Shano tukiwa mtoi waga every time unangojaga mpaka ile time it's time to go.
Yeah.
Mm.
Unajua ukiwa adult unakaaga tu hivi uko like wacha niende nikunywe alafu nikunywe maji.
Eh. Mm.
Unajua as an adult inakuwaga, lakini watoi waga
Mm.
Eh?
nasikia kushonda, ameamka asubuhi nasikia kushonda iko na fuck that shit.
Mm.
Mm.
Tashonde saa 8.
Wacha ningoje tukipanda basi.
Yes, by the time inafika saa 8 iko hapa.
Eh.
Akifungua tu trao hivi.
Mm. Mm.
Mm, mm,
Kila kitu.
Mm.
mm.
Ah, ni serious. Hizi choo za tao manze.
So ulipenya?
Ni serious. Eh? You guy nilipenya jo.
Mm.
Ilibidi nibembelezee raya. Sina kwambia zilikuwa toile mbili na tuko mtu tatu.
Mm.
Yeah, so kuchota hizo raya extra.
So vile zile asiwa alikataa. Nilibonga na hiyo raya moja nikamwambia, mzee nimekazwa sana.
Mm. Kumwambia aje?
Unaniambia nini wewe? Paga raini. Nikamwambia pole. So vile hizo raya ziliingia mbili. Hii raya moja tulibaki nayo nikamwambia, ndugu tafadhali nakuomba usi take time. Naumia.
Eh.
Bahati poa.
Don't be a bullshit.
Hizo raya zilitoka almost the same time.
Yeah.
Hiyo raya moja ikatoka, hii ikaingia.
Na sio choo ni chafu, hiyo time utaka kujua.
You guys sikuwa nataka kujua jo. Sikuwa nataka kujua jo, nilikuwa nimejitupa, nimekula tao, nilikuwa nimekula sembe.
Yeah.
Nilikuwa nimekula sembe huko nini area ya Kirinyaga Road.
Okay.
So nikitembea koja nasikia ni kaka na kama. All of a sudden jo nikasikia kamefika jo raya jo. Kana niletea noma. So si nikakanyaga mpaka hapo hivyo Tom Mboya.
Mm. Mm.
You guy analipa mpaka nirudi kwa hizo raya za hapo, nilikwambia kama kuna watu tumwambie tu watu.
Mm.
Sasa mimi nasimama hapa, unajua unasimama kwa uraino. Usimame tu kwa nini? Unasimama kwa uraino jo.
Mm.
Unapigwa na mkojo you guy kwa mapua.
Lakini nini hiyo area koja kuna nini, kuna base unaweza enda na ujirelieve.
Ah, zi nilikuwa nimelipa hiyo kinde, nilisema yezi enda hivyo jo.
Lakini unajua pale unangoja.
Oye, kinde alafu jishonde.
But yeah, kuna hoteli just nipigie tu.
Alafu nini? Pia nini vile yeah,
Next time uko na noma nipigie tu.
Kwa hizo hoteli mwaga naingizia sababu unaweza ingia and then ufukuzwe.
alafu
Zi. Yeah, afadhali mnifukuza kama nimemaliza juu.
Zinakuwa saa ingine na ma employee watiaji, nasikia huyu anaingia kwa choo na hajakula hapa.
No zi.
Unakuta hapo kwa choo, eh?
Alafu nini zi unajua Rapture kitu moja ile na learn kutoka kwenye even before ule msawataki wa hivi mko mnajua vile watu semanga you never remember number 2, eh?
Eh? Eh. Eh. Eh.
You guy, you remembered number 2.
You remember?
You guy, I remembered yo. Hiyo sita kuja. Hiyo raha hapo ni Tomboy ananijua. Hapo nishaingia hapo mara kadhaa. Inanimezea poa sana. Because nilikuwa nasema jo, hiyo raha ikikaa zaidi, ndio mwambie wewe nipatie 10 yangu nisikie vile itaniambia. Unajua hizo warudishagi. Warudishagi.
Nataka kwenda kumia place ingine tofauti.
Hawarudishagi you guy.
Yeah.
Yeah, so hizo zinakuwaga noma.
Alafu tukibonga juu ya stori za kurudisha, of course kuna kuwaga na hii kitu inaitwa reverse calls. So Safaricom reverse calls are no longer free. So inasemekana saizi Safaricom atakuwa akikupatia a maximum of 2 please call me. Ni, reverse calls, eh? A maximum of 2 per day.
Reverse call.
Unadungia raya jo, alafu anakudungia back. So mnachikia hiyo story. Cause also cause talking of calls, kuna zile raya jo zinaonaga jo namba jo kwa ikoni, alafu raya jo inanipigia reverse call. Niko like, dude, I don't know you like that. Hiyo kuna hiyo.
Yeah.
Alafu pia kuna wasena need kubonga nao jo, kuna wase jo wako unfair. Jo usha notice jo raya ni unfair kwako jo. You guys jo majuzi jo nimechill hivi jo, niko na call fulani imekuja late at night. Au jo call ikikujaga late at night na uko married, ukilenga inaweza leta tension haijuani. So jo, so inakuwaga tu naturally unaichukua. Unajua wife hajai ni accuse of anything, but naturally I pick up the phone. So nasikia raya iko kwa line nyingine jo, iko like, hey, ni aje jo mwafu. Niko nikicheki jo nabonga na wase wa iko nini wako majuu. Mimi niko na passion ya kwenda majuu. So nitafutie msee jo aniandikie letter jo. Unajua jo nikashindwa jo. Sasa unajua hii nakwambia wase ukuwekeaga mpaka nikauliza hii raya jo, nilibonga naye jo, nikaambia jo wewe ni fan wa iko nini?
The middle of the night.
Nikasema yes. Nikaambia jo ulichekige jo Zack, Ian, Rapture waliendea visa wakanyimwa, ulisikia? Sasa mimi najuaje msee buda? Ningekuwa najua si wase ningewapatia. Nilitry kubonga jo na hii raya bado ina insist. Like tunajuaje wase wanapatiana visa aje?
Yeah.
Plus, yeah.
Ushachikikile mpaka like ufite iko reverse call, lakini hii imebidi tu nibonge na hizi raya. Msinidungie na kitu kaa hiyo. Siwezi kusaidia.
Yeah.
Haina kwaga hizo raya waga. Kuna raya pia fulani alikuwaga arifu ya coaches. Una mezi ya coaches. Alinivutia, aliomba na coaches number.
Yeah.
Mpaka akaniambia, ni aje Rapture? Ni manze mimi ni msanii. Nishamwambia haina noma. Wewe nipatie mziki ndashia na watu kadhaa. Akaniambia, azi, sio hivyo. Sina mziki. Nilikuwa nauliza kama unaweza kuwa na do, manze uniokolee niingie studio. Nikamwambia aje jo.
Najua.
Aje. Kaniambia sasa unasaidiagaje watu kama huwezi? Kamshow mzee ya jo. We record and then unipatie.
Yeah.
Ni charge na
Ati awacha tu ikae, akaanza kutoa za ovyo jo. Wacha ikae kama hiyo ndio help unapatia watu. Nikaona.
Yeah.
Yeah, hiyo nini?
You happen. You happen. I've gotten it.
Yeah, mi kuna that's why like for me hata history ya wase kupatiana namba yangu waga nimechorea.
Yeah.
Yeah.
Cause nilipigiwa na msee wa ukoo fulani Maumau kutoka Mombasa. Hiyo nilipigiwa lecture ingine noma mpaka nikajiuliza mbona nimepigia call.
Yeah. Yeah, ilikuwa jua?
Call moja mzuka.
Jua nini?
Hiyo time na work Homeboys. At like zile ngoma zinachezwa home, na upigwa lecture juu ya ngoma zinachezwa Homeboys. Na mbona kuna wasanii ka uko fulani Maumau, sijui nani wana ngoma mzuri, haziwezi chezwa hapo.
Cheza ngoma zina message.
Sasa nauliza boss, ulisikia mimi ndio nina own Homeboys ama na work hapo hivyo? Unacheki kuna tofauti. Maze mi si kuongea for like I think 20 minutes. It was the first time nimekaa kwa simu na mtu ananiongelesha tu mimi na
Yeah, uko patient. Mimi na hang up.
ananipiga tu lecture. After that nikasema, you know what?
Unknown numbers.
Hizi unknown numbers.
Mi ukiletaga tu za ovyo, haichukuagi time jo, na hang up jo.
Unachore.
But hii tu ni a message to other dudes jo. I don't know anyone jo. Yenyewe. Like ningekuwa naweza, ningepeleka grandmother jo States tu ajabu.
Plus if you also do, yeah, plus
Aende tu Miami. Yeah.
yeah. Plus if
Mwichikijo grandmother iko getting jiggy with it. Ya, na, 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 na.
yeah.
Na, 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 na.
Hiyo sasa ni nya, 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 nya.
Yeah. Yeah.
Plus
Yes.
yeah.
Like damn.
You understand, plus also if you do, hawezi harass wenye unajua Ati waanze kudraft invitations za raya hazijui.
'Cause that's another thing about states, eh?
Yeah.
States inakuwaga tricky design. We saa hizi try kuimagine jo uko, yani aje unaishia states sasa, kuna best yangu jo amemisembe jo, sichukue hii unga upeleke, utapita na unga. Cause nitapata ni the real unga, kokaina jo.
Yeah.
Pande 25 to life. Z states inakuwaga like lazima uitreat country na heshima. Ukiniambia nibebe unga niingie nayo Norway, nitafikiria, but nitaenda ninunue unga mi mwenyewe kome by jimbi, nitaenda nitafute jimbi nibebe. Ikosa jimbi nitabeba jogoo yenyewe ile mi nimebai. Ingine yako nitaenda nimwage pahali alafu nipeleke. But US buda jo, pale inaweza kuwa hiyo raya imeseti drugs pale. Zile raya zitakagi kujua
Unacheki
Hakuna kacha nimetumwa nini nini.
25 to life, hakuna timetumwa.
mzee, hakuna umetumwa.
Okay, by the time unasema umetumwa jo, utakuwa na raya fulani jo iko like take, iko pale like jungle love.
Hapo raha imetumwa. Yeah.
Una notice you are beautiful na hujaijua.
Yeah, but like, oh shit.
Oh shit, I didn't know how this beautiful.
Ay, ay, ay.
Kuna design ingine saa hizi wanazificha kwa ma plates.
Yeah.
Sijui plate. Cheki tu ni sahani ya kawaida, msema kupatia masahani eti hizi unapeleka China. Ma Chinese mazao wanaivunja, wanapanua hivi ndani unapata kuna kalea fulani hivi kama kwa kokaina. So saa hizi maze kushikia mtu kitu ukienda place.
Yeah.
It's just risky.
Mi husemaga nini hii story ya kuna raya su tumaga na hoodies, eh? Unaweza angalia tu, umake sure tu kila kitu ko sawa, umake sure mifuko ziko, unacheki.
Yeah.
But hii story like any powdery stuff z miss baby. Yani mimi sembe. Kuna unajua majuu kuna hizo places za zinauza sembe.
Kuzo wangu alikuwa anazusha yani.
Unga, eh? Ziko jo.
Alikuwa kuna sijui amemwambia sijui akitoka huko wabebe sijui nini. Huyu msee ananishoma hizi vitu tuko nazo mingi huko hivyo.
Yeah, ziko.
Ziko mob.
Hizo store ziko.
Yeah. And it's not like it's going to be cheaper buying it from here.
'Cause weight pia, like ushapitisha weight nini.
Weight nini. Kwanza saa hizi na umechekio nini mpya ya airlines. Saa hizi sijui uko only allowed to kubeba suitcase mbili on like kwa economy class I think ni one. Then kwa hizo classes zingine mbili. Anything else you pay extra.
Yeah.
Si
Ukiingia majuu.
Hiyo ni gani?
mambo na weight na nini. Any other extra suitcase, I think ni hii wiki if I'm not wrong, yeah, US $200 per extra suitcase.
Since when? What the fuck?
$200.
Shit, hiyo sikuwa najua.
Yeah, sasa sijui kaa locally, nilikuwa naambiwa hiyo story jana.
Damn.
So sijui
Yeah.
Aya.
kaa locally ni same.
Wow, wamechukua system ya Ruto hapa Kenya nini?
Damn. Si ndo nashindwa jo.
Ama raya bado zinapay hapo airport because I remember ikianza hiyo guy watu walikuwa wamezusha.
Itabidi. Hey, ilitry kustop kila mtu jo kwa airport.
Marashi nini
Yeah.
sijui kama bado wanalipa. I think walichorea.
I'll try kustop watu hapo kwa airport jo. But sasa hiyo tuko tunabonga juu ya reverse calls. Reverse calls. Nani ashaitumia hapa reverse call? Because mimi sijaitumia.
Mi nishaitumia.
Sijui.
Yeah.
Yeah, nishaitumia.
Ulikuwa kwa Thug Rock gani kwani?
Yeah. I think hiyo time nilikuwa nimefanyaje? I think nilikuwa nimeenda pale kwa Okoa.
But ulitumia kwa mtu unajua?
Ah, yeah, of course.
Okay.
Ni family. Hayo unatumianga tu for family. Unajua
Kuna raya utu.
kuna mtu kitumia nini reverse call ataona ni kama nini ni madharau na nini. Mimi nikupiga na reverse call unajua sijaweka credo.
Yeah.
Ama sometimes nakuambianga sorry, service not available. And then I have to make an emergency one. Mimi kuna mtu hata akinipiga reverse call, it's good riddance. Niko like press I'm pressing.
Yeah, mi nishazi receive a couple, but from the first word mtu anasema from a reverse call, najua tu hii si yangu, namwambia tu wrong number na cancel.
Yeah.
Because mingi unapata msee Safaricom ananiambia, will you accept this call?
Mimi ni msanii kutoka Coast.
Na accept call, msee anaanza kuongea lugha sijui. Anaanza I'm like, hey, hii ni wrong number.
Okay. Banyewe mko nini? Mi unajua mu buy minutes zangu. So minutes zangu mostly zinakuwaga hata ni za Airtel, because Airtel ni cheaper. So reversed, ukipata niko na minutes Safaricom ni za tunukiwa. Na if someone is calling you na reverse call, hata tumia hiyo tunukiwa minutes, hata tumia credit yako. So sitakagi hiyo jo. Because credit pia, unajua ukipiga credit ya kawaida, ukipiga waga more expensive than ukitumia minutes. Unajua hivyo? So mi hata nikipataga reverse call, tuseme hii anu unichape reverse call, nita hang up alafu niku call back.
Yeah.
Because it's cheaper.
Nacheki mi nakuwaga I'm a cheap dude, man. I'm trying to alafu talking of traveling, kuna hii story moja na sikuwa nimeiweka hata tubonge juu yake, but nafikiri tuweza bonga juu yake.
Mm.
Unajua udem anaitwa Miss Trudy, si ndio?
Miss Trudy, yeah.
Anakuwaga Mrs. Wode Maya.
Mrs. Wode Maya, ile raya ya Ghana ama?
So nasema yeah, inasemekana sasa wameachana jo.
Oh.
Wameachana. Udem, I don't know how true this is, eh? But apparently it reached a level where umse alikuwa naambia udem aache kutravel as much. Unajua hiyo ni udem pia waga a travel vlogger.
Mm.
Umse alikuwa anamwambia aache. So there was that aspect.
Kutravel.
Alafu cause so mkichekio iko aje? 'Cause another thing ile nilisikia saa hii, nilisikia udem mwenyewe akisema and it didn't make sense to me. So I don't know. I've not heard the dude talk about it. I'd want to hear the dude talk about it. But dem alikuwa anasema ati kuna time walikuwa na travel, walikuwa wanapendaga kutravel together. Then it reached a level where the dude was like, "We can't travel together because you take too long to prepare." And that to me didn't make sense, because if you're traveling internationally, do you prepare on the same day?
Zi.
Mtu prepare a day before. Acheki. So mnaichekiaje hii relationship? Cause
I think mse alianza kuona huyu dem ana receive some love from somewhere.
Okay.
That's the only, like you're traveling too much and maybe someone is paying for your flights. Vitu kaa hizo. Kuna vitu zinaweza kuwa zikihappen.
Kuwa mke nyumbani.
Mm.
Amefika level maybe because huyo msee si aliquit YouTube ama bado?
Dude hawezi quit YouTube jo. Hiyo ni zile kaya ni ka big fish jo.
Bado ni ka big time huko.
I think
Oh.
Ka big fish huko mbaya, wanafanya vitu ni kazi.
right now he's arguably the biggest YouTuber ikikame to content creation. Kuna mtu bigger than Wode Maya kweli?
Kuna mse wa Nigeria, comedian.
Nani?
Mm. Mark Angel.
Oh, zizi unajua kina Mark Angel.
Mm.
Mi nasema sasa ile kuzi sasa ni comedy, eh?
Oh, unasema hii content ingine.
Like content creator, like hiyo tu ile just creating content around shit, traveling around Africa.
Ah.
I think that dude is the one who's amekashikilia sana.
Ah. Amekashikilia. Amekashikilia kabisa.
Yeah.
Naweza sema tu vile amesema. Yuge kuna intruder mahali.
Mm.
Trudy.
Intruding, eh?
Anaita intrusive thoughts you got.
Ah. Intruder naye yuko. Intruder naye yuko, you guy. Nimekuwa nikifollow huyo dem kwa YouTube. Huyo Miss Trudy, you guy. Unajua niko single na ananijazz. So kuna hiyo trip alikuwa ameenda Jamaica, you guy. I think hapo ndio shida ilitokea.
Yeah.
Mlienda na yeye.
Yeah.
Kuna hiyo trip alikuwa ameenda Jamaica, serious. Mu follow channel yake YouTube.
Okay, hiyo Jamaica sikucheki.
Huku cheki, na Jamaican raya zilikuwa zinamchanganyikia.
Huko ni kubaya.
Yeah.
Zilikuwa zinamchanganya because alienda akamit, I think, Cecil, akamit Alain, I think pia Romain Virgo, Chris Martin.
Coca-Cola shape. But still ina come back to history moja, eh?
Mm.
If you're dating Miss Trudy, ama una marry Miss Trudy, unaweza try to take away what she loves most, which is doing videos and traveling. Does it make sense?
Zi.
Because that talks more about wewe na insecurities zako as a dude. Najua hivyo?
Mm.
Ina come to ile story inaonga Lambistic alikuwa anambia gasi. Lambistic alikuwa zile za wewe, udemi yako akienda kwa ofisi atadinywa. Hawezi ishi life hiyo. Udemi yako anaweza dinywa place yote.
Yeah.
Kuna hata mademu dinywa kwa keja yako, hata anaenda pale.
Ah. Mm.
Ameita tu raia ingine iko like, kuja unitonge.
Mm.
Huku cheki nini?
Ameenda kazini. Yeah.
Cheki video kama kwa kisirculate. Raia imeenda 2 weeks.
Ako ka video. Yeah,
Yeah.
Ikarudi before.
Mm.
wame separate for 2 weeks, msee amerudi before hiyo 2 weeks,
Mm. Eh.
Uko like
Eh.
kapata msee mwingine kwa nyumba.
Eh.
Nauliza huyo msee, jameni, nilienda tu for 2 weeks.
Mm.
Usha nini?
Msee anamwambia mi I did not know that.
Eh. Eh. Ah, dem akuliwa, you guy.
Atakuliwa
Ai,
Place yoyote.
hata ukiwa.
unaweza mtuma hata maziwa. Raya ya shopkeeper imwambia, ai, madam.
Yeah.
Sikuje tu chukue kwa crate.
Na chore saba na
Manze, haijalishi.
hawezi ishi hivyo.
Mm.
So hiyo ilikuwa like one of the things ile nani I think alikuwa anadanganyanga hizi ma youth man sana. Because alikuwa na create very insecure man. Unajua hivyo? Hiyo ni kuwa insecure kabisa. Unaogopa tu. Yeah? Yeah. Zile za ovyo za raia inatokea keja yangu ndio inapata wife.
Mm.
Chukua rasa iko like, sasa hii nyumba ni unasema ni smart home.
Mm.
Wife anasema yes. Iko hiyo light alignment nani nikasirisha roho. Alafu ati zima yeye, ati kilazima. Ige haifai kuwa hivyo. Like omsa alikuwa na create raya zingine insecure sana.
Mm.
Yeah.
Like hawezi ishi life Hivyo. But sasa Wode Maya, you are Wode Maya.
Eh?
Ukichagua dem, chagua dem utalive na hizo vitu zote. Like lazima ujue the fact when you Wode Maya, you're going to meet very powerful Africans, yes? Na ukimeet these powerful Africans, utakuwa ukiwa meet ukiwa na wife wako. Na hizi raya zitatry kudinya wife wako. Number one, najua hivyo. So lazima ujue. But another thing ile naenda kusema ile maybe si popular ni to me your couple ilikuwa mismatch. Hakuwa ananikalia nini. Ushaonaga tu watu uko na tu si compatible.
Sia.
Siko ubaya but
TRUDY kana kaka Bontown
Yes.
yeah.
kiasi ikakuwa buji.
Akai the same thing you guy.
I think
Tuseme tu ukweli jo. Tanasha Donna Diamond. Hai guy.
Haiko inaingiana.
Haiko inaingiana.
Haiko inaingiana.
Unajua tu hii haiendi pahali. But ukisema raha kwa wewe ni player hater, mimi si player hater bwana, mimi nasema tu.
Hiyo nipe.
Like kuna watu wako na chemistry huonekana. Usha notice like
Yeah.
Hizi raya za gospel.
inaonekanaga. Hizi raha za gospel kama mimi nafikiria like the
Zile ziliachana.
Hizo yeah, no, hii ude wa mateki.
Kabus. The Kabus hao wako nini? Ile Mateke na DJ Mo.
Zi, huyo wenye waliachana.
Au sijui. Au naweza sema a divorce happened. Au siwezi sema ya Wode Maya na nani jo ilikuwa. Unajua Wode Maya ni raha ya ocha. Hata hiyo unasikiaga tu inasemaga from the village. Alafu dem ni dem Nairobi.
Demo yeah.
Alafu pia wametoka ni kama familia wako na kakitu. Hayako ati ni thug rock kabisa. So ukicheki hizo nini world view yake, hata hiyo the sort of content anafanya, unacheki? Because yeye as much as ilikuwa ni travel, bado ilikuwa hata kitu local ilikuwa ni soft life stuff. Ile raha ilikuwa like China thug rock. From China, the fact that bonga Chinese, ushaona kibonga Chinese eh? Wode, woje hivyo?
Sijaicheki.
Waka cha cha cha.
Ucha uchanga raya.
Wa changa sharaya kabisa. So hawakuwa compatible. According to me ilikuwa ile strictly for money. And the same thing musemaga Jay na Beyonce pale ni dojo.
Ni do imewaweka. Ni do imewaweka.
Compared to nani Jay na Beyonce nikicompare to Rihanna na Akamsek anaitwa.
Rocky.
Yes, I'm Rocky.
Esa.
Cause pale uko sure ni chemistry. Hakuna vile Rihanna na Dinyaira ka hakuna chemistry. Unacheki?
Chemistry iko pale yuga. Hata hiyo raha yenyewe najua.
Yeah. Yeah, ile najuaga tu. Alafu nani tena pia naweza sema kuna wale unaonaga hata international na hapa kuna chemistry fulani.
Hiyo raha yenyewe na.
Sweet Beats na Alicia kuna chemistry fulani. Jay na nani nakaga tu off.
Niko off.
Najua like I have the hottest game in the game wearing my chain.
Any figures.
But sasa there's so much money mpaka now you learn to love each other. Si ndio? But sasa yeah, but ukiwa like an African man uko insecure, yuko TRUDY yuko wapi?
You figure each other out.
Alafu jo unawasha kamera hivi jo unamuona jo uko pale amecheka na raya fulani. Lazima ikuwe na mtomba
Ama Jamaica, ama ile ya Jamaica.
Haizi work.
Hiyo ya Jamaica ndio nafikiri inaleta shida.
Yeah.
Hiyo ya Jamaica ndio iko na shida.
Cause madem kuna hii nini imetokea saizi, what do they call it, a fad or what it is, ya madem kwenda Jamaica, wanaenda kuoshwa na matope.
Oh.
Yeah.
Zile maraia zinaosha hao madem na matope.
Ni six pack dudes, huh?
You guys nakwambia zilikuwa raya zile Selassie.
Hey.
Selassie you guy.
Hey.
You guys nakainua alikuwa amevaa hiyo nini, sinaja JA dem anavaa tu kabikini na kanini.
Burungo.
Ama tule tu bikini woolen.
Si ndio jo?
Mm.
Alafu kameandikwa Jamaica.
Kale unakatwaga hivi jo ilikuwa perengenye.
You guys ni ka Jamaica.
So wanaenda kuchafuliwa serious.
Unaenda kuchafuliwa.
Serious. Hizo raya zilikuwa cheki na
Hey, yeah.
Yeah.
Siki zile mamasaji wase hufanya, yani mpaka hizo sasa zinafanyika kwa matope.
Hiyo raya ilikuwa imemkunja kidesign. Inaambia welcome to Jamaica. You are African. Kwa sure what the mile on hii raya. Ina mean business.
Mm.
Because
Yeah, hiyo shit imekuwa popular sana kwa madem wa steto.
wote hata nani sa yako JA, huyu wa Kenya, huyu Mahaga. Huyu Vera Sidika.
Yeah, oh, yuko huko.
You guys yako huko. Hizo raya za Jamaica.
Mm.
Zinapatia madafu huko.
Yeah, azikulangi eti azikulangi nyama.
Zinamdunga madafu.
Hizo burungo ziko tu juu ya ziko juu ya madafu na sijui nini.
Selassie.
Nafaa tuulize Katish kunaendaje huko siku hizi.
Noma. So yes.
Yeah. Mm.
So kuna kuwaga na njaro ya hizo ninjas, kuna kuwaga na njaro ya hizo ninjas wa coast.
Mm.
Sijui si wa Jamaica, ni Kenyan sasa wako na hizo njaro za hiyo design.
Oh, Jamaica.
So unapataga kuna wase maybe wana wakuku Nairobi but wana own hao Mombasa. So wanazipatiana ka before ilikuwa hiyo, ilikuwa before Airbnb, but maybe saizi itakuwa Airbnb. So kuna hao ma beach wanaitoga sijui kama ndio beach boys ama who the fuck, wao ndio waga ni macaretaker. So wakiwa huko hivyo wanaweza Rentisha hizo hao kwa wasee na madem.
Mm.
Hey, uenda huko na dem uone vile vitu happen.
Mm.
Si wao ndio waga wana clean ma swimming pool.
Eh.
Kifika majioni mazee wanakam ku clean swimming pool. Kama amevaa short zingine mazee.
Eh.
What are you trying? Like, nigga.
Hiyo sa Jamaica ama wapi?
Kenya, Mombasa.
Kenya. Oh. Oh.
Wanakam ku clean swimming pool.
Oh, unasema dude sasa.
Eh.
Dudes.
Oh, okay.
Eh.
Zimevaa vitu zingine mazee revealing, alafu tu six pack nini nini.
Eh.
So to them tule tunakam kwa swimming pool tunaanza
Eh. Eh.
usipokuwa chonjo.
Eh.
Unashangaa.
But anaenda tu
Dem anaenda hivyo.
Eh.
hivyo. Juu nakumbuka kuna trip tulikuwa tumechapa hiyo time. Mademu walikuwa kwa swimming pool. Uto tu ninja tu ni twa ku clean swimming pool.
Mm. Eh.
But ikifika hiyo majioni jioni masaa moja saa moja hivi unapata wako
Wanatulia.
Wanalay pipe, eh?
wote ndani ya swimming pool.
We, kwa maji. Wanajifanya tu life saver, natujua.
Life saver, wanajifanya tu life saver hapo.
A life saver.
Patia dem yako life saving dick. Patia life saving dick.
Yeah.
Sasa talking of ninio, hii ndio the last story tunaenda kubonga jo.
Eh.
Kuna hii picha moja nilikuwa naonyesha, ni wamadha wawili wakipigana.
Okay.
Na walikuwa wanapigana hizo pande za Marekani jo.
Okay.
Mm.
Since umesema hii ni story ya mwisho, I think wacha iwe ya mwisho.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu tu nataka nyinyi mnisaidie nayo.
Mm.
Leo asubuhi nimeamka kama kawaida, breakfast na mzae, tukiwatch news, si watch inaitwaje Sky. So kumbe jana nikimwacha kwa nyumba asubuhi, alikuwa na watch hiyo Sky peke yake. So leo ameniuliza swali lingine nataka mnisaidie kama mnaweza kunijibu.
Yeah.
Sasa ameniambia, now I was watching the news and a man was talking on the news, but he said, while he was talking, he said, my husband. He is a man, but he said, my husband. What does that mean?
Mm.
Yeah. Budako anakuuliza. Lakini si budako alikuwa States. Singemwambia this is America.
Okay,
Eh?
Because liberals ndio walianzisha hiyo tu.
Eh?
Eh.
ndio nikatry of course, ile condition yuko saizi kuna vitu ala sahau sahau, so
Yeah. Yeah. Oh, okay, okay, okay.
Oh,
Mm.
Yeah, yeah.
ako factory setting.
yeah.
Mm.
So
Eh.
But inakuwaga hiyo, inakuwaga jo weird jo.
alikuwa anauliza,
Mwambie saa hii ni kubaya jo.
Mm.
Saizi ni Babylon.
nimwambie aje sasa?
Eh?
Saizi ni Babylon.
Ah.
Unajua hivyo?
Mm.
Ukisomanga Bible inakuwaga like in the last days.
Angushia lami ngori.
Mm.
Angushia lami ngori.
Mm.
Yeah. Z inakuwaga ile in the last days when the Lord shall cometh, men shall cometh together.
Mm.
So unakuwaga like uko rada je. Uko like yeah.
Mimi nilishindwa kitu kumjibu.
Shit.
Mimi nimemwambia tu wenyewe hiyo ni the liberal way of living now.
Angushia lami ngori. Was it a ni jamaa mlami? The man.
So mi sikuona hiyo, ni kitu aliona jana.
Hiyo news.
So
Okay, okay.
Mm.
Yeah, yeah.
yeah, kwa ajili ya memory ya alikuwa nafikiri ni leo. So alikuwa ananiuliza tu sasa hii nikiwa. So mimi
Oh.
Mm.
nikajaribu kufikiria saa hizi mimi ndio nimekaa na nimewasha TV, hakuna kitu
Mm.
Yeah, yeah, yeah.
ameona. So hiyo lazima iwe ni kitu aliona jana vile nilikuwa.
Cause imenikumbusha, cause wife saizi ana watch I think Amazing Race ya this season. Na kuna raya mbili jo, boyfriends jo, nazikutu.
Mm.
Zinatry kushinda ile bilioni pamoja jo.
Mm.
So lakini it's the new world we live in.
Yeah.
We live in a Babylon.
Yeah, you guys a Babylon thing, you guys.
Yeah, Babylon you got.
Eh. Raundi hii jo unajua hata mi history ya majins. Niliacha kuvaa zile zimenibamba sana. Aya, niliacha.
Ukumaliza spankiwa kwa hizi streets.
You guy inaweza kuwa natembea town na raia inanifuata nyuma. Niambia, tunaweza juana. Tunajuana aje na hizi mashida ziko Kenya.
Si hapo inakwambiaga naweza kumalizia shida leo. Eko ne.
Juu unajua kitambo you guy. Kitambo tu seme kitu kama 15 years ago. Magay wengi walikuwa ni watu wako na ganji. Sasa unapata mpaka raya za Eastlando jo. Raya ziko Kayole jo you guy. Zina maintain mpaka watu wanauliza na sasa nyinyi.
Hii ni thug rock gani?
Yaani tagro gani mnaleta? Because ilikuwa ni ngumu kupata hizo raya.
Guy.
Zilikuwa ni raya ziko but kuna area zao.
Yeah, chini ya maji.
Chini ya maji ma area zao.
Kwa chini ya water.
Mm.
Yeah, so, but wacha tumalize sana hii story. So hii picha ni wamadha wawili wanapigana. Alafu madha moja akadu kitu sijaiona jo. Nimekuwa on earth saa hizi jo for over 44 years.
Mm. Mm.
Sijaiona watu wana fight, mtu akauma mwingine chick.
Mm.
Kochi.
Kwa shavu.
Cause imenikumbusha nikiwa mtoi. Cause nikiwa mtoi nilikuwa napenda sana kufight.
Mm.
Mm.
Na kuna fight zingine ilikuwa na unatandikwa ngumi ingine uko like, hey!
Mm.
Hii ngumi pale imenitandika.
Mm. Mm.
I'm not winning this one. So ilikuwaga ukitandikwa ngumi, the only line of defense ni nye.
Mm.
Mm.
Una go for nye.
Mm.
Mm.
Unashika nye unazifinya jo. Alafu wewe mwenyewe una move, una make sure move rasa yako design ila haiwezi fikia nye.
I go for the jugular. Mm.
So unapeleka na hapo.
Mm.
So hii ya kuumana, ushaikuwa involved in a fight ile uko 100% sure you are losing this one.
Mm.
Mm.
Yeah, cause me of course nishaipatanaga ile, I think Zack nikupatia story kuenda kuchapana na raya fulani
Mm.
Mm.
masai za Kibich, raya inaitwa Gundajo.
Mm.
Tukupelekana pale juu railways jo.
Mm.
Railways fulani ilikuwa Kibich.
Mm.
Hii kabla ianze kungolewa juu ya Raila.
Eh.
Raila. Kwa tumpelekana. You guys, those days I could fight. Right now I can't fight for shit.
Mm.
Ile raya juu ilichukua tu maai ikaanza kunichimba kichwa.
Eh.
Yeah.
Mm.
Damn.
Damn.
Yeah. So nacheki hiyo design.
Aya,
So
Mm-hmm.
mm.
but hizo siku ilikuwa my line of defense nikitandikwa ni nye.
Mm.
Mm.
Ya kuumana.
Mm.
What's the gayest fight ushai have jo? Because pia hiyo nye pia ni gay, you guy.
Mm. Mm.
Mm.
Holding another dude's balls.
Mm. Mm.
Si ndio?
Mm.
Mm.
Yeah.
Au amjaifinyana nye hapo?
Nozi.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
Ati ukipigana raia hujaifinya nye?
Ah, you guy nimegrab you guy.
Most
Nimegrab.
Hizi raia je ni
Kuna raha ilikuwa cheki, kuna raha ilikuwa
I wasn't a violent dude.
Okay.
first border.
eh,
First border nikiwa standard 2.
eh, eh,
Ilikuwa inaitwa Moha you guy. Niligrab. Kwanza alikuwa anavaa short big.
Mm.
eh,
Siku grab juu niliingiza mkono kwa short. You guy, sikushika zote mbili. Nikashika kamoja jo you guy.
eh, yeah.
Nikakwama. Sasa hiyo you guy raha ilikuwa na nguvu jo.
Mm.
Imenipiga za tumbo jo, lakini ikaona zijo. Bado nimekaa. Hey, kiwa wadogo you guy.
Yeah, nye.
Ah, lazima
Yeah.
Ilikuwanga vile musemaje, lazima unyenyekee. Ndio usifinywe nye.
Sasa
Mm.
Mm.
mimi kwenye kufight sijawahi kuwa involved into like
Mm.
Mm.
that many fights
Mm.
Mm.
zangu naweza zicount, yani kutoka niwe mtoi
Mm.
Mm.
fight zangu naweza zicount na haziwezi kuwa more than four.
Oh.
Mm.
Oh shit, okay.
Mm.
Ni less sana na
Mm.
Mm.
majority ilikuwa ni ile design. I think the reason ilikuwa ni vile nikwambia tuligrow up na macousins wangu.
Mm.
Mm.
So si ndo tulikuwa tumetoka Arusha tumeenda Ocha. Wase wa Ocha walikuwa wametuonea sana.
Mm.
So ilikuwa for everything inanifanyikia inafanyikia hao macousins zangu wengine wawili.
Mm.
Mm.
So every fight ilikuwa ni sisi watatu versus whoever the fuck.
Mm.
Mm.
So ikafikaga ile time sasa hatupigani, ni ile tu kuogopeana.
Mm.
Hawa wanatuogopa, sisi
Mm. Mm.
Mm.
tunawaogopa. Hatujawahi kufika hiyo level ya kufight. The only fight nakumbuka mi na kuzo wangu mmoja tulichapwa mpaka nikakubali tumechapa.
Mm.
Mm.
Tulichapana na kamse mwingine kanajua kutumia hedi.
Mm.
Mm.
Unajua sisi tulikuwa mazee mzee alikuwa anatuchapa mahedi
Eh.
Yeah.
kama mbuzi. That's the only fight we ever ran away,
Eh. Eh.
Mm.
'cause hapa tulijua hakuna, hatuwezi, huu mse hatumwezi.
Mm. Mm.
Hakuwa anatumia ngumi,
Eh.
Mm.
anakamtuko kama mbuzi.
Dere. Unajua ni raha inashinda fight alafu inajipata iko na concussion.
Eh.
Mm. Mm.
Ah, mazee hii tuliepa.
Eh. Mm.
Hiyo ndio nakumbuka fight tuliepa.
Yeah. Me, I think because I
Eh.
Zingine
was very small growing up.
Mm.
So maybe I used to pick my fights. So but I am up na chop now, alikuwa huge chop.
Mm.
Yeah, I was smallest kwa class.
Mm.
Most of my schooling career, schooling life, yeah,
Yeah, days.
Mm.
Mm.
schooling days, I was the smallest.
Mm.
So mi nilikuwa kama zenye fight zenye nilikuwa naingia ni umenipiga, yeah, maybe nitakutime.
Mm.
Jioni hivi kama umekaribia gate, nikamkaa nimekupiga teke ya mgongo, umeangukia gate, nimetoka mbio.
Mm. By mistake.
Rap. Uka nikahata.
Unapatikana.
But kuma kuna raya fulani.
Eh.
Sasa tukienda tukiwa mtaa hizi za hood hood, wewe umetoka hii hood umeenda ile ingine, they used to get nasty.
Mm. Mm.
Kuna karaya fulani hapo tulipigana nako. Na kachapa.
Mm.
Sasa hiyo ni kanaamka bado.
Kachapiki. Mm.
Mm.
Mpaka nikaambia boy wake kazi yake, ni ulikuwa umekaa mna mkidi,
Mm.
Mm.
nitamuumiza jo.
Mm.
Yeah.
Kulikuwa nakatandika, unaona? Like he is not my height, but nakavunja.
Mm.
Kanaamka kanarudi.
Mm. Mm.
Kanaamka kanarudi. Mbona niko like, hey, buda, hii ni yeah, kakona na
Mm. Kako na death wish.
Serious.
death wish jo.
So ile zile fight za kupigana mpaka tumeshikana hivi, hizo
Mm.
Mm.
hazijawahi nihapenia.
Mm.
Yeah.
Mm.
Zetu ilikuwa ni ile design ya either tunakimbizana ama Wanatukimbisha.
Mm.
Mm.
Oh.
Kwa ile siku tuko watatu tumewa overpower, ile siku wako wengi wanatu
Mm. Oh.
Mm.
overpower.
Mm.
Mm.
So place tunatumwa kwenda kwa duka ilikuwa lazima
Mm.
Lakini kuna raha yangu inaitwa Paul jo, kazini yangu.
upite hiyo barabara.
Hey. But sasa ni ocha.
Mm.
Huyu akena test. Tulikuwa tunavunjana.
Yeah.
Mm.
Hata unachukua nini?
Mm. Mm.
Unatumia hata sticks jo.
Oh, hiyo ni mi na kuzo, mi na
Oh. Okay.
Mm.
As in it was real
'Cause
hiyo sibling rivalry.
rivalry. Ilikuwa funny. Tukitoka nini? Nikitoka hapa Nairobi. Nimeenda kusalimia kazini yangu.
Mm.
Tunasalimiana, you guys.
After a few
The
Mnasalimiana.
Kusalimiana, kusalimiana.
following day tulikuwa tunatumia two different paths jo.
Eh. Mm.
Kila mtu kwa mamake.
Mm.
Oh.
Alafu ngware,
Mm. Mm.
Mm.
nikirudi mtaa ndio analia kwa stage.
Mm.
Oh, bana, sijui kwa nini.
Na Dudomnar
Yeah.
Eh, nishaichoma.
ushaichoma?
Kuna raya fulani ikiwa St Bridget's, you guy.
Mm. Mm.
Ilikuwa raya ya Githare, tunatoka nayo Githare, tunaenda nayo chuo, ilikuwa inaitwa Aswai, you guy.
Mm. Mm.
Si raya ilikuwa na brother mbigi jo.
Mm.
So ilikuwa ina, you guy, ilikuwa inachoma, ilikuwa inanichongoa, you guy.
Mm.
And then inaepa kwa brother yake. Si tulikuwa I think standard 5. Brother yake kwa standard 8.
Yeah.
You guy shani kujua, una buda kwenda huko, and then natoka teke.
Mm.
You guy nikajuanga hii raya.
Mm.
Ngoja tu ile siku haitakuwa haina brother yake. You guy, kuna siku fulani sasa tukitoka chuo.
Mm.
Ilikuwa brother yake I think ameenda home mapema.
Mm.
You guy, nilikuja kaa nimeirukia kireso style. Nikairukia kireso nikaibamba.
Mm.
So kuibamba nini, kichwa yake ilikuwa hapa, you guy. You guy,
Uko tayari kufight, eh?
haikufight na mimi jo.
Mm.
Ilishika tu mbavu. Ya.
Eh.
Na unajua imeuma pamoja na sweta na shati ya chuo jo. Wa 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 wa. Najaribu kupiga hii raya hivi, you guy jo. Inakaza jo. Wa wa wa.
Eh.
Ili nikaza mpaka nikaanza kupiga nduru. Kuinua nini? Kuinua sweta. Niko na mark jo ya round. Lakini sijatoka ngozi.
Mm.
Lakini niko na mark moja deep.
Oh, sa ulibidi uiachilie.
Na ilibidi niachilie jo, you
Unachilia?
Yeah.
guy. Ilibidi niachilie.
Itoke teke.
Ilibidi niachilie jo nitoke teke. Alafu bado nilikuwa naingizia juu ilikuwa na brother yake.
Mm. Mm.
Huyu brother yake na alikuwa anaza ovyo. Juu kuna time nilikuwa nimetry kufight nayo, you guy.
Mm. Mm.
Nikasikia nimepigwa ngumi ya kisogo.
Eh.
You guy, nilipigwa ngumi ya kisogo nikaona hizi raya zitanimada.
Uko mavak.
Eh.
Ay, ay, ay.
Kwa shida nini hata in professional fight fai kupigwa ngumi yake.
Mm.
Unajua? Yeah, jo, mza chizi jo.
Ilikuwaga hivyo. Hiyo raya iliniumaga.
Mm.
Rap cheese.
Nikasemaga hata raya zingine zikaniambiaga watu hii, usifight na aswai anapo unaumanga watu.
Mm.
Usiwaifa ne.
Jo.